Anasema Imam Abu Laith katika mlango 38, babu fadli shahri Ramadhani, mlango wa fadhila ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Abu Laith Samarkandi rahimahullah katika huyu mlango kana kwamba imepanic, akatunukulia hadithi za kutuvunja masikio, hadithi ambazo huenda hujawahi kuzisikia. Anasema katika dalili yake hii ya kwanza katika huyu mlango, baada ya kuchukua upokezi hadi kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, kwamba amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innal jannata latunjid, na kwenye chapa nyingine latubakhar watuzayyan min haul ila alhaul, hakika pepo hupamba, hushamiri, hunukilia mafuta uzuri kwenye mwaka hadi kwenye mwaka. Yaani inapoenea mwanzo wa mwaka pepo iko na pambwa tu, inaandaliwa mwaka mzima lidukhuli shahri Ramadhan. Inaandaliwa kwa nini? Kwa kungoja mwezi mtukufu wa Ramadhan. Pepo inaandaliwa na kupambwa na kushamiri na kunukilia mafuta uzuri kwa kungoja mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pepo inaandaliwa na kupambwa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na yenyewe haitasali tarawih. Pepo haitasali sala za faradhi, pepo haitaswaumu, haitafuturu, haitakula daku, lakini inajipamba na kujiandaa. Hukalana, imekuwa ni haki kwetu sisi tujipambe na tujiandae, ukweli wa kujiandaa kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kujiandaa tukufu wa Islam sio kuandaa vyakula vingi vya futari na daku, hapana. Kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuanza kuweka vitu pembeni ambavyo vitakushughulisha na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vitu gani? Miongoni mwavyo vitu ambavyo vitakusababisha usiwezi kuswaumu vizuri na kusali vizuri mwezi mtukufu wa Ramadhani, unaviweka pembeni, ndio kujiandaa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Labda mwenye kazi ameomba likizo kwenye kazi yake kwa sababu afanye vizuri, labda mwenye vitu vingi kwa masomo ameanza kuviondoa mapema mapema ili mwezi wa Ramadhani ufike hali ya kuwa iko vizuri, yuko nafasi yake. Labda msafiri kuwahi kusafiri kutoka njiani kwenda sehemu ambapo ataweza kuutimiza mwezi wake mtukufu wa Ramadhani vizuri. Kwa hiyo ni haki kwetu sisi tujipambe na tujiandae kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pia sio vibaya ukaandaa hata chakula ambacho kitakupa nguvu za wewe kuweza kuswaumu vizuri na kusali vizuri. Watukufu wa Islam, mwezi mtukufu wa Ramadhani si mwezi wa usingizi kama jinsi wanavyodhania wengine, si mwezi wa histori kama jinsi wanavyodhania baadhi yao, si mwezi wa maseri mafilamu marefu marefu kama jinsi wanavyodhania baadhi yao, si mwezi wa upuuzi, ni mwezi wa kujiandaa. Anaendelea Abu Laith akitunukulia akisema, fa idha kana awwalu lailatin min Ramadan habat rihun min tahti al-arsh yuqalu laha al-muthira. Ule usiku wa mwanzo wa Ramadhani kuna upepo huo unatoka chini ya arshi ya Allah tabaraka taala. Huyo upepo unaitwa mvuto, yani ni upepo kuwavuta watu. Fatusaffiqu waraqa ashjar aljanna wa hilaqa almasari', hapo ule upepo unapeperusha majani ya miti ya peponi na vile ambavyo viko kwenye milango ya pepo vinapeperuka na vinashamiri. Fayasma'u lidhalika au fayusma'u lidhalika tinin lam yasma'i sami'un ahsana min. Hapo sasa wenye kusikia watasikia mgurumo na mlio haujawahi kusikizwa kabla yake mfano wake kwa uzuri. Yani kwenye pepo usiku wa mwanzo wa Ramadhani kuna kuwepo mlio ambao haujawahi kusikika kwa uzuri wake. Fatabruzu lhuru lin hata yaqumna ala shurafi ljannati fayunadi. Hapo sasa wale wanawake mahuru ain wa peponi wazuri wazuri hawataweza kuvumilia, wataona ni maajabu, upepo umeshamiri peponi, upepo ambao unanukilia vizuri, unazagaza rehe nzuri, ni upepo gani huyo? Wataonekana hurun ain, watachomoka kwenye manyumba yao huko peponi hadi watasimama peponi wakinadi ya Ridwan ma hadhihi laila, wanamwita ule malaika mchunzi mwenye kuchunga pepo. Ma hadhihi laila, usiku gani? Mbona tunaona ni usiku wa maajabu, miti inapamba, maua yanapamba, majani yanapeperuka, tunasikia rehe nzuri zaidi, milio mitamu mitamu mizuri peponi. Kuna nini? Kuna nini ewe Ridwan? Wewe ndio mlinzi kiongozi wa peponi, tunakuomba utuambie habari. Kama jinsi pakitokea kwenye nchi jambo la ajabu lipya, huwa watu wanataka wamsikie kiongozi wa nchi anasema vipi, ndio atahukumu wananchi, ndio atahukumu kuna nini katika ile nchi. Fayujibuhunna bitalbiya, atawajibu labbaik au labbaikun, Katika uwito na muitiko wa heshima katika lugha ya Kiarabu, akikuita mwanaume mmoja unasema labbaika, wakikuita wanaume wawili wanasema labbaikuma, hata wakiwa wanawake wawili labbaikuma, ikiwa ni wanaume wengi labbaikum, ikiwa ni wanawake labbaikun. Atawajibu, atawaambia labbaikun kwa heshima yao ya wale wanawake wa peponi wanastahiki heshima, na mwanamke mwenye kustahiki heshima impe heshima. Usiseme mimi siwahi na waheshimu wanawake. Wanawake ni viumbe dhaifu, wanawake ni viumbe wafai, wanawake ni mahasidi, wanawake ni manyoka, mimi siwakubali wanawake. Hapana, haiwezekani jamii ya kike yote iwe mbaya, kama jinsi haiwezekani jamii ya kiume yote iwe mbaya. Ridwan, malaika wa peponi atawaitika wanawake hawa kwa heshima na adabu. Kuna habari zinifikia eti mtu anamuita mke wake eti we kirofa. Mbona mtu mke wako hivyo? Ni kirofa. Hapana, malaika wa peponi anawaitika wanawake vizuri, labbaikun. Unajua maana labbaikun? Hii ni heshima kubwa sana, kana kwamba umejishusha kwa mtu. Ukimuita mtu labbaik unajishusha. Na ndio maana hata kule nyumbani walitufunza wazazi wetu na walimu zetu wa Kiarabu, sisi tunaitika labbaik, lakini tulipofika Uarabuni, mwalimu kwa masomo akikuita jina ukaitika labbaik, anakushangaa, anakutazama, anashangaa, hao watu hivi kwenye hii labbaik wanaielewa maana yake? Kwani kwa sababu mara nyingi sana maswahaba walikuwa wanamuitika mtume labbaik. Labbaika haumuitiki isipokuwa mtu ambaye unaitakidi yuko juu yako. Fayaqul ya khairati hisan hadhihi awwalu lailatin min shahri Ramadan. Ridwan atawajibu wanawake peponi kwa sifa yao, atawaita enyi nyinyi wanawake wazuri wenye kheri, wanawake wenye kheri wazuri. Mtu mwenye lake mpe. Duniani tumekalia kuficha sifa za watu, tunafichua ubaya wa watu. Duniani tukufu wa Kiislamu, wengi wetu tumeishi kana kwamba ni kama jinsi alivyonena mnenaji mmoja. Amenena maneno wallahi yakaniathiri mpaka nikasema Allahumma la taj'alna min haula, ya Allah usitujalie tukawa miongoni mwa watu kama hawa, au usitujalie tukawa na wapembezoni mwetu wenye sifa kama hizi. E Allah, usitujalie tukawa na wenye kutufata wenye sifa kama hizi. Nimeziona hizi sifa nikasema subhanallah, watu wenye wanazungukwa na watu wenye sifa kama hizi nawapa pole sana. Na hii ndio hali ya watu wengi katika ulimwengu kwa sasa. Wachunguzi utaona wengi wameingia katika hii sifa, watu wengi waliingia katika hii sifa ambayo aliwasifia huyu mnenaji. Naam, anasema katika maneno yake alivyosema, akisifia hali ya watu gisi walivyobadilika na watu gisi hawana amana na watu gisi wananafikiana, na hata inafikia hatua unakutana upo mwalimu wa watu, au hata unaweza kuwa mlezi wa watu, au unaweza kuwa hata mwenye kuwafanyia watu kheri, ukakutana watu wa pembezoni wako au watu wa pembezoni mwako au katika hii sampuli, inakuwa ni masikitiko makubwa na inakuwa ni fedheha kubwa na inakuwa ni kushindwa na kutofaulu. Anasema katika maneno yake mazuri ambayo yamenukuliwa, anasema wa yumna'u min kathiri al-ilm wa yumna'u min kathiri al-ilm aidan as-sufaha alladhina in sakat lam yas'aluk wa in takallamt lam ya'u ank wa in ra'aw hasanan dafanuhu wa in ra'aw hasanan dafanuhu in ra'aw sayyi'an adha'uhu in ya'lamu khayran akhfawhu wa in 'alimu sharran adha'uhu. Allahu akbar. Wa in lam ya'lamu kadhabu. Ndugu yangu, ukipata mkazi wako yuko katika hizi sifa, pole, Allah tulinde. Anasema hivi, elimu usimpi mtu mjinga, yule ambaye ukinyamaza hakuulizi. Kuna wakati uko na elimu unakuwa na watu pembezoni mwako, ukinyamaza hawakuulizi. Au kuna wakati unaweza kuwa kuna faida yako fulani, sio elimu tu ya dini, ni mtu mwenye faida. Ukinyamaza watu wakuombe ile faida, na hata ukizungumza hawazingatii uzungumzayo. Ya subhanallah, hapa sasa wanaingia na warafiki. Sipati rafiki kama huyu. In raau hasanan dafanuhu, akiona lizuri kwako analizika. Kuna watu wanakuwa hivyo karibu yenu, kuna marafiki wako katika sampuli, akiona lizuri kwako analizika. In raau sayian adha'u, akiona libaya analizagaza. Ili jambo libaya mbona nimelifanya mimi na rafiki yangu wa karibu mzuri, limejulikana vipi? Ndo wale warafiki wabaya. In ya'lamu khairan akhfauhu, akijua kheri kutoka kwako anaificha, hasemi. Ukifanya mambo mazuri hawasikia anasemwa.
Wa in alimu sharran adha'u, lakini akijua shari ulifanya utaisikia kote imeenea. Wa in lam ya'lamu kadhabu, hata kama hakujua basi umemficha mambo yako yote, anakusemea na uongo. Wa in hawartahum shatamu, na ikibidi kumfanyia debate, unabadilishana naye maneno, unamsikia tu anakupiga vijembe, matusi. Kwa kifupi, kuna watu katika sampuli wenye kuficha kheri, sio watu wazuri. Na ndio hapa Ridwan anawajibu wanawake wa peponi, anawapa sifa zao. Mpe mtu sifa yake nzuri, mbaya ukiweza kuificha utakuwa ulifanya vizuri. Ya khairat hisan, enyi wenye khairi, wanawake wa peponi wazuri. Na hii sifa Allah tabaraka akawaita sifa hiyo hurun maqsud, akasema fihinna fakihatun wa nakhlu wa rumman fabi ay alai rabbikuma tukadhiban fihinna khairatun hisan, fihinna khairatun hisan, peponi wako wanawake wenye kheri wazuri wazuri. Kwa hiyo atawaita kwa sifa yake, mpe mtu sifa yake. Hadhihi awwalu lailatin min shahri Ramadan, huu ni usiku wa kwanza wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wayaqulu Allah, na Allah anasema ya Ridwan, ewe Ridwan, iftah abwab aljinan liswaimin min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fungua milango ya pepo kwa wenye kuswaumu kwenye ummati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayaqulu ya Jibril, Allah anaambia na Jibril, ihbit ila al-ard, shuka rudini, shuka rudini, fasaffid maradata ash-shayatin, wafunge wale mashaitani wakorofi, waghulluhum bil aghlal, wafunge kwa minyororo, thumma qdhifhum fi lujajil bihar, kisha watupe kwenye rindi la bahari, kwenye mawimbi ya bahari, hata la yufsidu ala ummati habibi Muhammad siyamahum, ili au wagomvi wa kimashaitani wasije kuwaharibia umma wa mpendwa wangu Muhammad saumu zao. Fayaqulu Allahu ta'ala fi kulli lailatin min shahri Ramadan thalatha marrat, kila usiku wa Ramadhan Allah ananadi mara tatu, usiku mingine mara moja, lakini usiku wa Ramadhani mara tatu. Hal min sa'ilin fa'utiyahu su'ulah, hal min sa'ilin fa'utiyahu su'ulah, hivi yupo mwenye kuomba ni mpe maombi yake? Kila usiku wa Ramadhani kuna nadiwa mara tatu, yupo mwenye kuomba apewe maombi yake. Kwa hiyo watukufu wa Islam, mwezi mtukufu wa Ramadhani usiku wake ndio usiku wa kukubaliwa dua. Unalala kweli unangoroma eti kwa sababu ya kuamkia kazini kesho, unalala kweli unangoroma kwa sababu ya kuamkia shuleni kesho, unalala kweli unangoroma kwa sababu ya kuamkia kwenye ahadi yako ya kidunia kesho, unashindwa kusali na kuomba dua. Allah ananadi anasema, yuko wapi mwenye kuomba maombi yake nimpe? Hal min taibin faatuba alayhi, yuko wapi mwenye kutubia nimsameh? Kama ulifanya kosa likubwa ambalo unadhani kwamba Allah hajakusamea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hal min mustaghfirin faaghfira lah, yuko ambaye atakayeomba msamaha umsamehe. Mara tatu. Thumma yunadi munadi, kisha ananadi mwenye kunadi, man yuqridu almali ghaira almadum, man yuqridu almali ghairu almadum. Kwenye chapa yangu pako kosa kosa, nimesahihisha kwenye chapa zingine. Yuko wapi mwezi mtukufu wa Ramadhani anadiwa, yupo wapi atakayemkopesha mwenye vingi asiyekosa? Alwafi ghairi dhalum, mwenye kulipa hazulum. Nani huyo? Wa inna lillahi ta'ala fi kulli yawmin min shahri Ramadan inda al-iftar alfa atiq min an-nar. Allah, mkopo wa Allah ni mkopo gani? Allah ameutamka kwenye Qur'ani kwenye aya nyingi. Man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana, nani atamkopesha Allah mkopo mzuri? Fayudhaifahu lahu adhafan kathira, Allah amzidishie vipengele vingi. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani mwezi wa sadaqati, toa kwa wingi. Mtume swalla salam alikuwa ni mtoaji, lakini wanakuambia alikuwa kwenye Ramadhani mtoaji kuliko siku zote. Fuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Allah tabaraka wa taala kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, pindi mnapofuturu, pindi inapofikia wakati wa futari, anawaacha watu 1000 uhuru zidi ya moto, kulluhum qad istawjabu aladhab, wote walikuwa stahili adhabu. Kuna watu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani walikuwa wameshaistahili adhabu watu 1000, wote Allah anawaacha uhuru, wakifa peponi wameingia. فإذا كان يوم الجمعة وليلة الجمعة أعتق في كل ساعة منها ألف ألف عتيق.
minan nar kulluhum stawjabu al'adhab. Ikiwa ni usiku wa kwanza wa Ijumaa kwenye Ramadhani, Allah tabaraka taala katika kila saa moja, kuna saa 24, anawaacha watu elfu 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 zidi ya moto, wote walikuwa wanastahiki adhabu. Fa idha kana fi akhiri yaumi shahri Ramadan a'taqa fi dhalika alyawm bi'adadi ma a'taqa min awwali shahri ila akhirih. Ikiwa sasa ni ile siku ya mwisho ya Ramadhan, Ramadhan sasa inaagwa bye bye. Hiyo siku Allah tabaraka taala anasabia kiwango cha idadi cha watu wote aliowaacha uhuru zidi ya moto wa Jahannam katika mwezi mtukufu Ramadhani, wote kile kiwango anafika na waacha katika ile siku ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fa idha kanat lailatul qadr ya'muru Allahu ta'ala Jibrila fayahbitu fi kabkabatin min almalaikati ila al-ard. Ikiwa sasa ni usiku wa makadara wa mapangilio, Allah tabaraka taala anamwamuru Jibril, anateremka katika kundi la malaika duniani, wa ma'ahu liwa'u akhbar. Pamoja na Jibril anakuwa ndio kiongozi wa malaika, anapita mbele, anakuwa na bendera la kijani. Fayurakizuhu ala dhahri alkaaba, analitundika lile bendera la kijani kwenye Kaaba, lakini hatuwezi tukaliona. Lahu situmiatu janah, lahu situmia janah minha janahani la yanshuruhuma illa fi lailati hadhi illa fi lailati alqadr. Jibril ana mabawa 600. Kuna mabawa mawili huwa hayafungui isipokuwa usiku wa Lailatul Qadr, kama kisa anavyosema, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Usiku wa Lailatul Qadr anateremka malaika na ruh ambaye ni Jibril. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr, kwa idhni ya Mola wao kwenye jambo lolote. Kwa hiyo Jibril anateremka na bendera la kijani, malaika wanamfuata nyuma, yeye ndio kiongozi. Kuna mabawa yake 600, iko na mabawa mawili hayafunguagi isipokuwa usiku wa Lailatul Qadr. Fayanshuruhuma tilka al-laila fayujawizani al-mashriqa wal-maghrib, katika usiku wa Lailatul Qadr anayafungua yanafika mashariki na magharibi ya duniani. Fayab'athu Jibrilu al-malaikata fi hadhihi al-umma, فيبعث جبريل الملائكة في هذه الأمة فيسلمون على كل قائم وقاعد ومصل وذاكر. Jibril anawazagaza malaika wenzake katika huyu umma duniani usiku wa Lailatul Qadr. Wale malaika kazi yao wanatembea usiku mzima, kila mtu atakayemkuta amesimama anasali, au mtu atakayemkuta amekaa anasali, au mtu yuko na sali anamdhukuru Allah, wanampa salamu, wanamuombea usalama. Lakini kuna watu wengine wanakutana huko kwenye usingizi wanangoroma, hasara iliyoje. Wayusafihunahum yuaminuna ala duaihim hatta yatlua alfajr, wanakuwa wanaitika amini, wakikutana kunaomba dua na kuitia amini malaika, hivyo wanafanya mpaka alfajiri itimie. Fa idha talaa alfajru nada Jibrilu alayhi salam ya maashara almalaika, ikifika alfajiri Jibril ananadi, enyi watukufu malaika, arrahilu, turejee, safari imeenea. Fayaquluna ya Jibrilu ma sanaa Allahu fi hawaiji almu'minina min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jibril, hizi juhudi tulizofanya, Allah aliwalipa nini waaminifu ambao tuwakutana katika huyu usiku wa makadara, wako wanafanya ibada tofauti? Fayaqul Jibril anawajibu, anaambia inna Allah ta'ala nadhara ilayhim wa afa anhum wa ghafara lahum, Allah ameshawatazama akawasamehe na akawaachia madhambi yale waliofanya tayari amewasamehe. Yani Lailatul Qadr ukibahatikiwa umediriki madhambi yako yote yanavutiwa, illa arba'a, isipokuwa watu wanne. Watu wanne usiku wa Lailatul Qadri huwa hawasamehewi. Haya maneno watukufu wa Kiislamu haya hasa yamezagaa. Watu wanne hata wakidirikiwa na usiku wa Lailatul Qadri hamna msamaha. Haka pointi kanukuliwe na kazagazwe, kwa sababu tutakutana maduati wetu wengi, mashehe wetu wengi, watu wa maweza wetu wengi, hasa inapofika usiku wa kumi la mwisho, unapofika kumi la mwisho la Ramadhan, wanapenda kusema haya maneno eti usiku wa Lailatul Qadr unampitia kila mtu isipokuwa watu wanne. Haya maneno yanukuliwe, yazagazwe, watu wajitahidi kujiepusha kumsemea mtume uongo. Watu ambao wadirikiwa na Lailatul Qadr eti ni wanne. Faqalu waman haulai al-arba'a, ni wakina nani hawa watu wanne wasiodirikiwa na Lailatul Qadr? Huenda tena wewe ushaga kufikia. Qala, wa kwanza mudminu khamr, mwenye kudumu kwenye unywaji wa pombe, huyo Lailatul Qadr ikimkuta hasamehewi wala hapati baraka za Lailatul Qadr.
Waaq liwalidayhi, na ambaye hawaheshimu wazazi wawili, mwenye kuwavunjia heshima wazazi wawili. Waqati'u rahim, na mwenye kuvunja udugu, na mwenye kuvunja udugu. Huyo ni mtu wa tatu ambaye Lailatul Qadri imkute akitaka asimame mpaka miguu ipasuke kwa kusimama, yuko na sali. Akitaka asimame mwanzo wa usiku mpaka mwisho wa usiku, akitaka asome juzu 5, Lailatul Qadri hana faida nayo au akitaka aombe dua zake atakazo, Lailatul Qadri haina faida nayo. Akitaka jilalie, eti ukiwa katika watu wanne, ukitaka ujilalie, wewe ni mtu wa tatu. Mtu wa nne wa mwisho, wa mushahin, ambaye ana ugomvi na ndugu yake. Qila ya Rasulullah, wa man almushahin? Wakamuuliza Mtume, huyo mushahin mgomvi ni nani? Qala huwa almuswarim alladhi la yukallimu akhahu fawqa thalathati ayyam. Ni yule ambaye hamuongeleshi ndugu yake zaidi ya siku tatu, hamuongeleshi ndugu yake zaidi ya siku tatu. Ulimwekea mwenzako beef, humsemeshi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Lailatul Qadri ikikutana katika hiyo hali, wewe ukitaka miguu ipasuke kwa swala, ukitaka ulie kwa kumkumbuka Allah, machozi yaishe, damu zitoke badala ya machozi, wewe Lailatul Qadri haikusafishi wala si kinyoko chako wala si msasa wako. Je, hii hadithi ni sahihi? Inatolewa sana, wafikiwe watu kwamba hii hadithi sahihi. Hadithi hii si sahihi, na bali hata ingekuwa ni dhaifu ingekuwa ni afadhali. Maudhu imepachikwa. Ukisikia maudhu, maana yake hairuhusiwi kuizungumza mbele ya watu isipokuwa kwa kuipiga nyundo, kwa kuipiga kipondo, kwa kuipiga rad. Kwa hiyo alhamdulillah, tumepata fursa kabla tuingie kwenye Ramadhani kuibainisha hadithi hii, wafikishieni maduati yetu wasirudii. Akhrajahu al-Bayhaqi fi Shu'ab al-Iman. Imam al-Bayhaqi aliandika kwenye kitabu chake Shu'ab al-Iman, mujallad wa 3 karatasi ya 335. Waqala al-Albani fi dha'ifi targhibi wa tarhibi mawdu'. Imam al-Albani kwenye kitabu cha Imam al-Mundhiri at-Targhib wa Tarhib alipokuwa anaichuna hadithi hii, alipokuwa alipeleka hadithi hii kwenye laboratory yake, anasema ni hadithi imepachikwa. Tazama huko kwenye kitabu hicho hadithi ya 594, hadithi sahihi. Mwenye kunywa pombe Lailatul Qadr kimkuta amepata bahati, inamdiriki, ni yeye tu atubie, aache mambo ya pombe. Pia mtu ambaye amewavunjia wazazi wake haki, Lailatul akipata bahati ikamdiriki, anapata fadhila na baraka za Lailatul Qadr. Ni yeye asuluhishe tu habari za wazazi wake, maana habari za wazazi na zenyewe ni nzito, asuluhishe sifi hivyo. Pia mwenye kuvunja udugu, Lailatul Qadr akibahatikiwa anadiriki, anapata baraka zake na faida zake, ni yeye tu asuluhishe. Kuvunja udugu ni jambo linamuingiza mtu katika moto wa Jahannam. Mushahin, mgomvi, asiyewazungumzisha, asiyemzungumzisha ndugu yake zaidi ya siku tatu, huyu naye ana matatizo. Huyo mgomvi ana matatizo, maana zipo hadithi zinasema kwamba kule kwa Allah hasamehewi, habari zake zimefungamana, mambo yake yako na kufuli. Huyu naye atazame vizuri, atazame vizuri, maana ipo hadithi kila wiki amali za watu zinapanda mbinguni. Allah anasema sameheni wote isipokuwa wawili, mushriki na mushahini, mwenye kufanya shiriki na mwenye kutomsemesha mwenzake, mwenye alimwekea bifu mwenzake. Na hivyo basi kwenye katikati ya Shaaban amali za mwaka zinapandisha, wanasamehewa isipokuwa huyu na yeye mushahini, huyu na yeye yuko miongoni mwao. Mgomvi, mtu mwenye anataka kusemesha mwenzake, mwenye hataki kumsemesha mwenzake, huyu habari zake ni nzito sana, hatuna nafasi ya kupenyeza kwa kumtetea, ni yeye kukosoa. Ile hadithi bado inaendelea Sheikh, ile hadithi bado inaendelea. Fa idha kanat lailatul fitr summiya tilka laila al-laila aljaiza, ikiwa sasa usiku wa idi ya kula mchana, usiku ya idi ya kufungua, usiku wa idi ndogo kwa lugha ya nyumbani, huyo usiku unaitwa usiku wa zawadi. Fa idha kanat ghadatul fitr ba'atha Allahu almalaika. Unajua usiku wa idi kubwa, wa idi ndogo ni ule usiku tuko Ramadhani, wanatangazia kwamba kesho ni Eid, tunatangaziwa kama kesho ni Eid, ima kwa mwezi kuonekana au kwa kutimiza siku 30 za Shaaban. Ule usiku ule ndio eti unaitwa usiku wa zawadi. Ikifika asubuhi yake sasa, siku ya Eid sasa, Allah tabaraka taala huwatuma malaika fi kulli albilad, kwenye vijiji tofauti. Fayahbituna ila al-ard, malaika wanashuka ardhini. Fayaqumuna ala afwahi sikak fayunaduna bisautin yasma'uhu jami'u ma khalaqa Allahu ta'ala illa al-jinn wal ins. Malaika siku ya Eid wanasimama njiani kwenye kwenye midomo ya kila njia. Na ndio maana watukufu wa Kiislamu, hii sasa nakuleteni hadithi sahihi, ni katika sunna siku ya Idi kubadilisha njia. Njia ambayo mtapita msiipiti hiyo. Baadhi ya watu wanajua kama hii hadithi, hii sunna ni kila siku na siku ya Ijumaa na siku yoyote njia utapita usiipiti hiyo. Hapana, hii sunna ni hasa siku ya Idi. Siku ya Idi njia utakayoendea yeko usirudie njia hiyo. Kwani ni kwa sababu eti malaika huwa wanasimama kwenye midomo ya kila njia, wananadi kwa sauti kubwa, wanaisikia sauti hiyo viumbe wa Allah wote isipokuwa majini na wanadamu. Fayakuluna, wananadi nini? Wanasema nini? Ya ummata Muhammad ukhruju ila rabbin karim yu'ti aljazil wa yaghfiru adh-dhanba alazim. Enyi ummati wa Muhammad, tokeni, msibaki ndani, tokeni mnaenda mkasali Idi. Huko mtamkutana Mola mkarimu, anatoa vingi na anasamehe dhambi hata iwe kubwa vipi. Fa idha barazu ila musallahum yaqulu Allahu jalla jalaluhu limalaikatihi, watu wakibahatikiwa siku ya Idi wakafika katika uwanja wao wa Idi, Allah tabaraka taala huwa nadia malaika, ya malaikati ma jazaul ajir idha amila hamala, malaika zangu ni malipo yapi ya mfanyaji kazi anapofanya kazi yake. Fatakulu almalaika ilahana wa sayyidana, malaika tambia Allah mola wetu bwana wetu, jazauhu an tuwafiyahu ajrah, malipo yake ni kumtimizia, malipo yake ni kumpa malipo yake kamili. Fayaqulu Allahu ta'ala, Allah atasema fa inni ushhidukum ya malaikati an qad ja'altu lahum thawabahum min siyamihim shahri Ramadan wa qiyamihi ridai wa maghfirati, na kushuhudisheni malaika zangu, maadamu hao watu walimaliza Ramadhani yao na hapa na wakuta wao katika uwanja wa Idi, na kushuhudisheni kwamba nimewalipa thawabu kwa saumu zao walizosaumu mwezi mtukufu wa Ramadhani na visimamo vyao, na nimewalipa hivyo hivyo visimamo vyao na saumu zao, nimewalipa kuwaridhia na msamaha kwa yote waliofanya. Fayaqulu Allahu ta'ala, Allah anasema ya ibadi saluni, hapo kwenye uwanja wa Idi Allah anasema waja wangu ombeni sasa, ombeni. Fa'izzati wa jalali la tasaluni al-yawma shay'an lidinikum wa dunyakum illa a'taytukum iyyahu, na kwa pia kwa nguvu zangu na utukufu wangu hamtoniomba lolote leo linalohusika na dini yenu au na dunia yenu isipokuwa nitakupeni vitu hivyo. Watukufu wa Kiislamu, zipo hadithi sahihi zinaonyesha kama siku ya Eid ni siku ambayo malaika wanateremka na ni siku ambayo dua inahitajika na inakubalika. Lakini hii hadithi ndefu, urefu wake kwanza unatuonyesha kama hadithi hii inapigwa konongo na kifuti. Hadithi hii ni ile ile ambayo Imam Albani anasema imepachikwa, hadithi mbovu, imekufurahisha, imekupendeza, na vitu vibovu mara nyingi vinakuwa vinapendeza, vinafurahisha. Wewe tazama hata duniani vile vitu ambavyo vina bei ndogo wanakuwa na vipamba pamba, wanaviboresha. Ukiona hivyo unashtuka, kumbe dongo la macho. Tazama hata watu sokoni unakutana akiwa na bidhaa yake mbaya, anachukua ile mbaya anaweka chini, asha vizuri anaviweka juu. Ukiona khalas, unapopia unachukua unazoa, ukaenda nyumbani dongo la jicho. Hivyo basi hata katika duniani ukimwona mwanamke anajipamba sana, anajipara, usiende kwa sababu kwenda kumuoa, utakuja kukutana umetafuna jiwe. Naam, Imamu Abu Layth Samarqandi rahimahullah analeta dalili ya 453 kwenye kitabu cha Fadhila za Mwezi Mtukufu wa Ramadhan. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Abu Hurairah, Mtume anasema sala na salam ziwe juu lake, utiyat ummati fi shahri ramadana khams khisal lam tu'ta ummatun qablaha, eti ummati wangu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wamepewa vitu vitano, hakuna umma wowote uliwahi kupewa vitu hivyo vitano kabla. La kwanza, la khalufu fami swaimi atyabu inda Allahi min rihi lmisk. Kitu cha kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, rehe mbaya ya mdomo kwa Allah huko ni tamu na ni nzuri kuliko hata rehe ya misk. Misk ndio yale mafuta ambayo Mtume aliyasifia sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi nyingi, akasema vitu vinne duniani vimetoka peponi, vitu vinne duniani vipo vimetoka peponi, hadithi sahihi. Miongoni mwa hivyo vitu vinne misk. Misk peponi ndio imetoka, na ndio maana haipendezi nyumba ya Muislamu kukosa misk. Na Mtume akasema mafuta uzuri ambayo Muislamu ameyatumia, mafuta uzuri bora duniani misk. Rehe mbaya kwenye mdomo wa mwenye swaumu kwa Allah ni nzuri kuliko misk. Mafuta ambayo Mtume aliyasema ni bora kuliko mafuta yote ya uzuri.
Kama wewe uliwahi kunusa mafuta ya uzuri ukasikia ni mazuri, basi miski iko juu yake. Ile pombe ya peponi ambayo Allah amesifia akasema yusqauna min rahiqin makhtum, ile pombe ya peponi ile Allah amesifia mwisho wake eti khitamuhu misk. Ukimaliza kunywa pombe ile ya peponi unasikia karehe ka misk peponi huko. Acha hizi pombe za duniani ambazo mtu akizinywa hautaki hata akuwekee mdomo wake mbele ya mdomo wako. Wanawake ambao waume zao ni wanywaji wa pombe, poleni. Pole zaidi wanaume ambao wake zao ni wanywaji wa pombe. Aingie sasa chooni kwako mnywaji wa pombe, unasema tunamwachia hii ni ya kwake tu peke yake, hatuko tunaingia hicho. Kwa hiyo kifupi, watukufu wa Kiislamu, rehe ya mdomoni mbaya kwa mwenye kusaumu mbele ya Allah tabaraka taala ni nzuri kuliko mafuta ya miski. Kwa hiyo usijali unaposwaumu, saumu naye tunakuwa tunasikia mdomo unanuka. Na mdomo unanuka sababu hauli. Katika vitu ambavyo vinasababisha mdomo kunuka, vitu vitatu. Kitu cha kwanza, kutokula. Kutokula kunasababisha mdomo unanuka. Kitu cha pili, kutosema. Mtu mwenye kukaa kimya sana, mdomo asema kimya, mara nyingi hunuka mdomo. Na kitu cha tatu, kutoswaki. Hivi vitu vinasababisha mdomo unuke. Hatujakwambia kwenye mwezi wa mtukufu wa Ramadhani ujitahidi mdomo wako unuke. Kuna baadhi ya watu wanasema kama mdomo haujanuka maana yake hujaswaumu. Yaani mtu anafanya juhudi mpaka mdomo wake unuke. Mtu anashindwa kupiga mswaki kwenye mchana wa Ramadhani, anasema hapana, dawa ni haramu. Hapana, nikipiga mswaki naweza kanywa maji. Apigi mswaki mchana mzima wa Ramadhani, apigi mswaki. Anajifanya mcha Mungu sana, maana huu ni mwezi mtukufu, hakuna kuteta, hakuna kuchonganisha vizuri, hasemi. Na anaongeza la tatu, hali mdomo unanuka kabisa, na hatosheki na hivyo, akikuona unakuja anahakikisha mpaka akupumulie karibu na mdomo wako ili usikie kwamba huyu aliswaumu kweli. Akikupumulia hivi, astaghfirullah, subhanallah. Hapana, hatujasema hivyo. Inatokeaga mdomo kunuka, itokee mdomo unuke. So wewe ujitahidi, ni vizuri ujikinge usinuke. Unasema maneno mazuri, unasoma Qur'ani, unafanya dhikri, mdomo usibaki kimya kimya ukanuka. Unapiga mswaki. Mtume alikuwa anapiga mswaki mchana wa Ramadhani. Jitahidi tu usimezi tu vitu, hata ikibidi kutumia dawa, jitahidi tu usisikie utamu kwenye koromeo. Sawa. Watu wengine wanafikia hatua kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani hakogi, anasema lazima mtu yani ifike saa ya saumu uko ndembe ndembe, umetepeta, ndio unaonekana umeswaumu. Saumu inabidi uwe na nguvu, upate gisi ya kusoma Qur'an, upate gisi ya kufanya dhikri, ya kusikia mawaidha, ya kutoa mawaidha. Sio saumu unakuwa ndembe ndembe umechoka, yani unasabia saa kwa vidole, kama zikiongezwa unaweza ukaanguka tu. Kwa kifupi, kitu cha kwanza ni mdomo wenye kunuka wa mwenye kuswaumu kwenye ummati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huko kwa Allah unanukilia vizuri kuliko tarehe ya miski. Watastaghfiru lahumul malaika hata yuftiru. Jambo la pili katika mambo matano, malaika wanawaombea msamaha. Yaani ikianza tu alfajiri, malaika wanafanya kazi ya kukuombeni msamaha mnapokuwa mnaswaumu mpaka itakapofika magharibi mkawa mmefuturu, mpaka itakapofika magharibi mkawa mmefuturu. Anaendelea asema Imam Abu Layth, watusaffadu fihi maradatu shayatin. Jambo la tatu, wagomvi wa kimashaitani wanafungwa, sio wote. Ukiona mtu majini anapanda mwezi mtukufu wa Ramadhani usishangae, sio unatumia kama shaitani unafungwa. Sio wote, wale wagomvi. Fala yakhlusu fihi ila ma kanu yakhlusuna fi ghairihi, hawezi wakafanya maovu yale wanafanyaga kwenye siku zingine, kwa sababu wale magomvi wa kishaitani wamefungwa. Ndio maana unakutana mtu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani eti anamwacha kimada wake, tutaonana bye bye baada ya Ramadhani. Mtu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani hasikii muziki, masha Allah, hasikia Qur'ani. Mtu mwenye alipewa ibtilaa kuona maseri mabaya mabaya, ikifika mwezi wa Ramadhani anabadilisha maseri eti za Kiislamu. Mtu ambaye ana tabia ya kuteta mwezi mtukufu wa Ramadhani anasema huu ni mwezi wa baraka, mwezi mtukufu, mwezi wa toba huyo. Mtu ambaye alikuwa ana ugomvi na mwenzake, ewa tusameheane bwana, mwezi wa toba umekuja. Kuna watu wengine wagomvi sana mpaka Allah akawasifu vibaya sana kwenye Qur'an, kwenye Suratul Baqara akasema, wa minan nasi man yujibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam. Kuna watu aladul khisam ni wagomvi, ugomvi wao ni mkubwa. Unataka mtu anamwambia bwana, mwezi mtukufu wa toba, mwezi wa toba umeingia, tusameheane. Naam, tunasameheana, lakini mwezi wa toba ukiisha tunarudi pale pale, tunaanza pale pale anzero. Hapana, huyu ni aladul khisam. Allah amesema vibaya kwenye Qur'an, yani ugomvi ambao usioisha. Ugomvi usioisha sio mzuri. Sahau ndugu yangu, umegombana mtu, sahau, kaan lam yakun shay, kana kwamba hakuna kitu kimejitokeza. Kuna watu hawasamehaji, hawakuwa na sahau. Ukimkosea ewa atakuwekea bifu mpaka siku ya Kiyama.
Hata ikilazimika mkafanya sulhu ikaonekana amesamehe, lakini yeye kapo tu atakutega sehemu nyingine, ukijikwaa na ponda. Wallahu almusta'an wa alayhi tuqlan. Hao ni watu ambao Allah anaita aladul khisam, Allah anawachukia kweli, wenye ugomvi wao hauishi. Na kwenye sura tu Maryam akasema innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wuda fa innama yassarnahu bilisanika litubashshira bihi almuttaqina wa tundhira bihi qauman luda. Unajua qauman luda, Allah anasema fa innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wuda. Mtu akimwamini Allah na akafanya vitendo vizuri, Allah atamjalia wapenzi. Ya Allah, ukimwamini Allah na ukafanya vitendo vizuri, Allah atakujalia wapenzi. Utakuwa na watu watakupenda, yaani hawasikii la mtu. Kwa sababu nini? Kwa sababu ya kumwamini Allah tabaraka wa taala na kufanya vitendo vizuri. Utakuwa na wafuasi wako karibu nawe, wanakusaidia, wako tayari kutanguliza nafsi zao mbele yao. Kwa sababu ya nini? Kumwamini Allah na siku ya mwisho. Kwa hiyo wewe muamini Allah na ufanye vitendo vizuri, sayajalu lahumur rahmanu wuda, Allah atakujalia wenye kupenda, wenye kukupenda na kwa burudani, wenye kupenda wako tayari kukutetea kwa kila hali na kwa kila mali. Kisha Allah akafanya semaje? Fa innama yassarnahu bilisanika, hakika hii Qur'an tumekurahisishia ewe Mtume Muhammad sasa kwenye ulimi wako, na sio mtume tu peke yake, na watu wote ambao Qur'ani ni rahisi kwao wanaisoma. Fa innama yassarnahu bilisanika litubashira bihi almuttaqin, ili uweze kuwabashiria wacha Mungu, kuwasomea wacha Mungu aya zake, imani zidi. Watundhira bihi qauman ludda, na uwaonye kwa Qur'ani hiyo wale watu wakorofi, wale watu wagomvi, watu wabishi, wasiosikia, walioikalia masikio, wasomee, wapige vipondo vya Qur'ani, wasikie hapa duniani wabadilike, na kama wakusikia huko akhera waende kuchomwa. Dawa lazima ifanye kazi, lazima upate dozi, sio watu wakukunekune wakupe kisa cha Musa. Inabidi maradhi yatafutiwe dawa yake. Anaendelea Al-Imamu Abu Layth Samarqandi akisema jambo la lingine katika yale mambo matano, wa yuzayinu Allahu kulla yawmin jannataha wa yaqulu laha, Allah kila siku anapamba pepo yake, wa yaqulu laha, anaipamba pepo yake, anaiambia yushiku ibadi salihuna an tukaffa anhum almauna waladha wayasiru ilaika. Na kwenye chapa nyingine an tulqa anhum almauna waladha wayasiru ilaika, pepo yangu imekurubia waja wangu wema wenye kusaumu, waondolewe huduma, yani ile huduma ambayo ule uzito ambao ulikuwa nao duniani ndio huduma. Juu lako wewe kuna huduma ya mke wako, juu lako wewe kuna huduma ya wazazi wako, kuna kupa kwa ugumu. Juu yako wewe kuna huduma ya watoto wako, kuna kuwa na ugumu na stress. Unakutana mtu anaamka asubuhi mapema anaenda kazi kutumika ili apate huduma ya wazazi, ili apate huduma ya mke, ili apate huduma ya watoto. So ukipata badili ya huduma, unaona ikaa mguu juu mwingine unalala, inakuwa ni raha. Na siku ya Kiyama ndio hivyo, Allah tabaraka taala kila siku ya Ramadhani ananadia pepo, anasema kumekurubia wakati waja wangu waache kutumikia huduma zao za duniani, waondolewe ugumu na uchungu wa duniani, waje peponi kutulia, kula mguu mwingine. Allah tabaraka taala alipomwambia Adam kwenye Qur'ani, kwenye sura Taha, akamwambia inna hadha aduwwun lak wa li zawjik fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Adam, jua kwamba huyu mzee bwana mdogo Ibilisi ni adui yako wewe na mke wako, jitahidi upambane asikutoe peponi. Ukitoka peponi fatashqa, utaishi vibaya duniani. Taka ustaki, maisha ni mabaya. Uwe tajiri wa kwanza, uwe na neema zote, maisha ya duniani ni mabaya. Kama utakula vizuri, umeepukika na njaa, hutoepukika na magonjwa, hutoepukika na uzee, hutoepukika na stress, hutoepukika na mambo tofauti na majanga tofauti ya duniani. Kwa hiyo inna laka alla tajua fiha wala ta'ra, peponi hakuna njaa, peponi hakuna njaa na hakuna kubaki patupu. Wa annaka la tadhmau fiha wala tadha, peponi hakuna kiu wala hakuna joto. Lakini duniani yote haya yapo, hata ujikinge vipi yatakugusi baadhi. Kwa hiyo Allah anainadia pepo na anaiambia kumekurubia wakati mchache, waja wangu wema waje waingie. Hayo mambo anaipamba siku ya Ramadhani, wa kuingia tulie. Kwa hiyo waja wema, msisikitike kuona duniani mmechafuka, hamkupata yanaongoja kwenye yanakungojeni akhira ni makubwa. Wayaghfir lahum fi akhiri laila, ikifika mwisho wa Ramadhani wote waliosaumu wasamehewa. Qila ya Rasulullah, ahiya lailatul qadr, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo mwisho wa Ramadhani ni ule usiku wa makadara? Qala la, walakinna al'amila inma yuwaffa ajrahu idha qada amalahu. Hapana, sio usiku wa Lailatul Qadr ndio tunakusudia hapa kwenye hadithi. Hapana, ni kwa sababu mfanyakazi hupewa ujira wake pindi anapomaliza kazi yake.
Sanaduhu la yasih, fihi Hisham ibn Abi Hisham wa huwa dhaif lisan al-mizan. Hadithi hii na yenyewe sahihi, yuko jamaa mmoja aitwaye Hisham bin Abi Hisham ni dhaif kama jinsi kwenye lisan al-mizan ilivyo, juzuu ya 7 karatasi ya 418. Dalili ya 454 amenukulu hadithi kutoka Abu Huraira qala anasema Abu Huraira, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yubashiru ashabahu wa yaqul, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia kuwabashiria, kuwapa habari ya furaha maswahaba wake akisema, qad jaakum shahru Ramadan, mmejiliwa na mwezi wa Ramadhani, shahrun mubarakun, mwezi wa baraka. Qad iftarada Allahu alaykum siyama, Allah amekulazimisheni msaumu. Sunaona mwezi mtukufu Ramadhani kabla hujaingia, inaomba watu wa Islam tubashiriane, tukumbushane, na hii ni sunna mashallah, Waislamu wanaifuata, Waislamu wanaifuata mashallah. Kama hivi siku panabakia siku ndogo Ramadhani yenyewe, kutana Waislamu wakikutana wanabashiriana, Ramadhani imekuja, Ramadhani yenye baraka, Ramadhani mubarak. Kiingia kwenye masimu watu wanabashiriana, watu wajiandae, sio kubashiriana tu kwa sababu ya kungoja futari na daku. Cha muhimu ni swaumu na swala za faradhi na za sunna. Tuftahu fihi abwabu aljanna. Mtume alikuwa anabashiria maswahaba, anawaambia ni mwezi ambao milango ya pepo inafunguliwa, watughlaqu fihi abwabu aljahim, milango ya jahannam inafungwa. Kifa kibahatikiwa kufika Ramadhani, unapita unaingia peponi. Maimamu wakubwa wakubwa walifia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Imamu al-Bukhari anasemekana kama alikufa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watughallu fihi maradatu shayatin, katika chapa nyingine imesahihisha, lakini kwangu inasema watughallalu fihi maradatu shayatin, mwezi mtukufu wa Ramadhani wanafungwa wale wagomvi wa kishaitani. Wa fihi lailatun khairun min alfi shahr. Mtume alikuwa anabashiria, anamwambia huyu mwezi kuna usiku ni bora kuliko mausiku 1000. Sahihun akhrajahu Ahmad, ndo hadithi ya kwanza katika mlango wetu kuanzia mwanzo. Sahih aliandika Imamu Ahmad, juzuu ya pili karatasi ya 230. Wasahahahu al-Albani fi sahih al-Jami', Imam al-Albani akaisahihisha kwenye Sahih al-Jami' hadithi ya 55. Dalili ya 445, al-Imam Abu Layth Samarkandi akitemea chichi za dhahabu kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani anasema an Khaythama qala kanu yaqulun, walikuwa wanasema min Ramadan ila Ramadan wal hajj ila al hajj wal jum'atu ila al jum'ati was salatu ila salati kafaratu lima bainahunna majtunibatil kaba'ir. Unafunga hii Ramadhani, masha Allah, unajaliwa unafunga Ramadhani nyingine, hivyo basi unaenda hija huyu mwaka, masha Allah, na hija nyingine unajitahidi kwenda, masha Allah. Hii Ijumaa umehudhuria ukasali msikitini, na Ijumaa nyingine ukahudhuria ukasali sala mathalan magharibi, ukasali na al-isha, ukasali alfajiri, ukasali ya dhuhuri, ukasali al-asri, ukasali ya magharibi, basi jua kwamba unasamehewa katikati ya hizi ibada. Maana yake mtu alisoma Ramadhani ya mwaka jana, na hivi hii inakuja amejiandaa kusoma, ajue madhambi alifanya huyu mwaka mzima, katikati ya hizi Ramadhani mbili yanavutwa. Mtu ambaye alifanya hija mwaka jana na hivi anajiandaa tafanya madhambi yote ya mwaka mzima anavutiwa. Mtu ambaye amehudhuria Ijumaa, mathalan Ijumaa ya leo, kisha akajaliwa na Ijumaa nyingine akahudhuria, haya madhambi yote alifanya kwenye wiki nzima anavutwa. Au yule aliyehudhuria Ijumaa iliyoisha akasali vizuri akasikia hutuba, na hii amesali vizuri akasikia hutuba, yanavutwa madhambi yote ya wiki. Hivyo basi na swala, mtu alijaliwa kuswali sala magharibi akasali na isha, yanavutwa madhambi yote aliyofanya hapo katikati. Ambaye alisali al-isha akasali alfajiri, lakini kwa wakati wake kwa vizuri, yanavutwa yale madhambi yote aliyofanya usiku. Ukasali dhuhuri, yanavutwa yale madhambi yote uliyofanya mchana. Ukasali al-asr, yanavutwa yale madhambi yote uliyofanya baina ya dhuhuri na al-asr. Ukasali magharibi, yanavutwa yale yote uliyofanya baada ya al-asr, baina al-asr na magharibi. Ukasali isha, yanavutwa yote uliyofanya baada magharibi, baina ya magharibi na isha. Ya subhanallah, yani Allah tabaraka taala anatupenda sana. Yani na madhambi mengine ambayo tunayafanyaga kwa ibada fulani fulani yanavutwa, na Allah amehakikisha ili kwenye Qur'an akasema innal hasanati yudhhibna sayiat, lakini pako sharti, sikiliza, majtuni batil kabair. Mtu asifurahi akasema oh, kumbe yale madhambi yangu yote nishasamehewa, acha nifanyie nyingine. Shehe tuambia ukisali ukasali nyingine yasamehewa. Misaumu mwezi wa Ramadhani ulioisha na wewe nikisoma nisamehewa, acha nijipe raha duniani niyafanya. Hadithi inasema majtuni batil kabair, maadamu umejikinga na makubwa, maadamu umejikinga na makubwa. Kama ukijikinga na makubwa hausameheki. Na hili Allah amethibitisha, alithibitisha kwenye Qur'an kwenye sura An-Nisa akasema in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima, mkijikinga na madhambi makubwa mlioharamishiwa, tutakusameheni madogo na tutakuingizeni muingizo ukarimu. Watukufu wa Kiislamu, mara nyingi kila dhambi likubwa halikosi mdogo wake. Sasa unajikinga na lile kubwa, Unajikinga na lile likubwa. Tazama shirki, tazama shirki. Pako shirkul akbar wa shirkul asghar, ndio zambi mama, zambi ya kwanza kwa majanga kuliko zambi zote. Shirki pako kubwa na ndogo. Shiriki kubwa ni kuitakidi hichi kitu kitakunusuru, kitakunufaisha au kitakudhuru kinyume na Allah. Hiyo ni kubwa, imekutoa katika Uislamu tu shahada. Ndogo ni kuitakidi kwamba hichi kitu ni sababu ya Allah kumsaidia. Hichi kimsaidia ni sababu. Mathalan ukavaa hirizi kwa sababu Allah akusaidie. Kamvisha mtoto wako kauzi kwa sababu akingwe na mashaitani na Allah. Sio kauzi kana mkinga Allah, lakini akauzi ni njia. Hiyo ni shirki ndogo. Lakini hii ni hatari, watukufu wa Kiislamu, hii ni hatari. Shirki ndogo tusiingize katika haya masala, bali haya masala yetu nitatoa mfano tu kama madhambi mengi mara nyingi makubwa makubwa ya kusi madogo yake. Lakini hii hadithi yetu ya kujikinga na madhambi madogo, kinachokusudiwa ni yale madhambi kinyume na shirki, ni yale madhambi kinyume na shirki. Mfano tuchukue dhambi ya pili kwa ukubwa baada ya shirki, kuua. Dhambi ya pili ya kubwa baada ya shirki, kuua. Kuua ni dhambi kubwa, lakini iko na mdogo wake. Mdogo wake mfano, unampangia mtu kumuua, unampangia mtu kumuua na unamwekea nia ambayo utamuua. Hiyo ni dhambi dogo. Ukifikia kumuua inakuwa ni kubwa. Kwa ukijikinga na ile kubwa ile ya kuua, ukajikinga, Allah atakusamea hii ndogo. Si ulimpangia kumuua, utamuua kweli, ule nitamuua, lakini baadaye imani ikakuingia ukaacha, unapewa thawabu. Ile dhambi yako ndogo inafutwa, na ukishafanya mipango, kwa sababu ikiwa kwenye roho, Allah hakuhesabu kwenye roho. Hadithi ya Aisha radhiallahu anha anasema, Mtume amesema, inna Allah tajawaza li ummati ma hadathat bihi anfusuhum au anfusuha au anfusuhum, naam, au ma hadathat biha, ay naam, anfusuhum. Hadithi inasema hivyo sahih. Allah tabaraka wa taala amewasamia umati wangu yale ambayo nafsi zao zimehadisia, maadamu hawajazungumza, hawajatenda. Sasa ukiwa umeweka tu nia, hujatenda, umesameheka, hiyo sio dhambi. Lakini ukishafanya sababu, ukifanya sababu mathalan ukafanya mikakati, ukishafanya mikakati japokuwa hujamuua, ushapata dhambi ndogo hizo. Sasa kama ukufikia hatua ya kumuua, unasamehewa. Hivi vitu vinakusamehe, hizi ibada zinakusamehe. Na Allah atuashiria kwenye Qur'ani katika hii pointi tunazungumzia katika Suratul Baqara kule mwisho mwisho, lillahi ma fi samawati wa fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Lile ambalo kwenye roho yako uliweke wazi au ulibakiza kwenye roho, Allah atakupa dhambi. Hii aya inapingana hii hadithi nimesema kwamba mtu akiwa na laki kwa roho hajalitoa anasameheka. Mtu unamzania mtu vibaya lakini hukufanya vitendo. Sasa mtu umemhusudu mtu lakini hujatenda au hujafanya vile vitu, umesameheka. Mtu umemnuia mtu kitu kibaya hujafanya, umesameheka. Hii aya inapinga. Allah anasema wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, ukikitoa kile kiko kwenye nafsi yako au usikitoi umehesabika. Lakini hii aya imevutwa na aya yenye iko chini, na hii hadithi ambayo tumesoma ikavutwa. Allah akasema chini baada ya kusema Allah tabaraka wa taala aliposema laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Tunasikia nafsi hailipwi isipokuwa itende, na kutenda unaweza kutenda kwa vitendo au kwa ulimi. Vile vizuri ambavyo utakavyofanya kwa ulimi au kwa vitendo unalipwa, na vile vibaya ambavyo utakavyofanya kwa ulimi au kwa vitendo unalipwa kutokana na vibaya ulivyofanya. Kwa hiyo hii aya ya mwisho wa Suratul Baqara na ile hadithi inatuonyesha kwamba kitu ambacho kwenye roho hujakishindikiza na vitendo au na maneno, basi ushasameheka. Kwa hiyo tunarudia tena pale penye dhambi ndogo ya kuua. Ulishafanya mkakati kabisa, ulifanya mikakati ya kutaka kumuua, lakini ukajirejea ukamwambia na wale watu ambao washafanya mikakati, labda ni mtu muuaji, kwa shampa pesa, bwana nipe pesa yangu, basi ule mtu muache, nimejirejea, nimetubia kwa Allah. Ushafanya dhambi ndogo, kwa ile mikakati ushafanya dhambi ndogo. Naam, pia dhambi ndogo, dhambi ya tatu kwa ukubwa, zina. Zina ina wadogo zake. Wadogo zake ni pale kumshika mwanamke baki kwa matamanivu, hata bila matamanivu ambayo si halali yako, au kumbusu na vinginevyo. Hiyo ni katika madhambi madogo, jikinge na yote hayo. Pia katika dhambi ndogo za mziki. Mziki wenyewe ni dhambi kubwa, mziki wenyewe ni dhambi kubwa, lakini kuna ile mziki kaswida, eti mziki kaswida au mziki eti una mafunzo, anasikia mziki kwa nia ya kumfunza, ya mafunzo, sio kwa nia ya kupata burudani. Pia kuteta mtu unamwikalia, unamteta vibaya, unapata dhambi kubwa hiyo, lakini unateta kwa njia ya kuchekesha, sio kwa njia ya kuaibisha. Hiyo ni dhambi ndogo. Pia kusema uongo, kusema uongo ni dhambi kubwa, ni dhambi kubwa. Lakini kusema uongo kwa sababu ya kuchekesha, mpaka Mtume akasema wailun lilladhi yakdhib liyudhhika an-nas, ole wake yule mwenye kuchekesha watu, mwenye kusema uongo ili achekeshe watu. Kwa hiyo kila mara nyingi madhambi makubwa hayakosi wadogo zake. Ukijikinga na vile vikubwa vile, haya madogo atakusamea Allah, lakini ukiweza kujikinga na madogo yote utakuwa umefanya vizuri. Tumalizie Tukate mlango leo, tutaumalizia inshallah wiki nyingine, tutakuwa tushaingia kwenye Ramadhani inshallah, ndio itakuwa ni pahala pake. Waruya an Umar radhiyallahu anhu annahu kana yaqulu idha dakhala shahru Ramadan, inapokelewa kwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alikuwa anasema Ramadhani inapoingia, marhaban bimutahhirina, karibu kifutio chetu, karibu msasa wetu, karibu kinyuko chetu, karibu sabuni yetu. Pale unakuwa uko na uchafu unatumia sabuni unaondoka. Na Ramadhani umefanya mwaka mzima madhambi, Ramadhani inakuja kufuta, inafuta. Ramadhan khairun kullu. Umar alikuwa anasema Ramadhan ni khairi yote, yote ni khairi, mwanzo wake na mwisho wake. Siyamu nahari, mchana wake ni khairi tu, uko na njaa umesaumu. Wa qiyamu layali, na usiku wake ni khairi, unasimama unasali zile sala nzuri. Sheikh, tarawih, tarawih jamani, salini tarawih nzuri, acheni tarawih za ujanja. Hasa nyinyi watu ambao hivi sasa mko kwenye ndani, mmefungiwa ndani, jitahidini msome Qur'an kwenye tarawih mpaka mnachoka. Jitahidini msome juzu nzima. Ikiwa misikiti yenu hiyo fursa haipo, basi tafuteni, waajirini maimamu wenye kujua kusoma Qur'an wakusalisheni. Lakini kule Maafrika wenyewe wanaendelea kwenye misikiti yao, ile misikiti tunawashauri wajitahidi wasali Qur'an nyingi. Sisi tumekutana nchi ambazo zishaendelea, Mauganda, Makenya. Uganda na Kenya ni nchi zimeshaendelea mpaka watu wa Kiislamu misikiti yote wanasali juzu. Misikiti ambayo hasali juzu ni ile misikiti ya kutupa, yani maana yake ni ile misikiti ya uchochoroni, haina watu, ndio wako wanasali juzu. Nenda sasa nyumbani, ni kinyume ya subhanallah. Hii inaonekana kama dini washekhe wanahitaji kufanya dawa. Nyumbani ni kinyume. Ile misikiti mikubwa mikubwa ile ambayo inatolewa macho ndio wanasali juzu, na ile misikiti ya uchochoroni chochoroni ndio wanasali juzu. Ya subhanallah, hii ni dosari tuko nayo. Washekhe wafanye dawa sana, waone kama watabadilisha jamii za nyumbani kama jinsi mashekhe waliwafikishwa kubadilisha jamii zao wa Uganda na Kenya. Wanafaqatu fihi kanafaqati fi sabilillah, ukitoa huduma sadaka mwezi mtukufu wa Ramadhan kana kwamba umetoa huduma ya kwenda jihadi. Warawa Abu Hurairah radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, Abu Hurairah anasema Mtume amesema, man sama Ramadhana waqamahu imanan wahtisaba, atakayesaumu Ramadhani akasimama usiku wake kwa imani na kutaraji thawabu, sio kwa riaa. Watu wamseme ule anakuwa anasali juzu nzima, ule anakuwa anasali tarawih ndefu, ule ni mcha Mungu. Unafanya hivyo kwa sababu ya Allah kulipe thawabu. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, kifanya hivyo umesamehewa yaliyotangulia katika madhambi yako. Ondoa shaka kabisa hiyo. Hadithun sahihun, hadithi sahihi, akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, kaandika Imam al-Bukhari hadithi ya 38 na Muslim hadithi ya 759, hadithi tu ya mwisho ya 457. Warawa Abu Hurairah radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, Mtume anasema qala Allahu ta'ala, Allah anasema kullu hasanatin ya'maluha ibnu adam tudha'afu lahu min 10 ila 700 dhif illa sawm. Jambo lolote lizuri utakalolifanya mwanadamu unazidishiwa mara 10 hadi hata mara 700 isipokuwa saumu. Saumu uzidishiwe. Saumu na ina nini? Kumbe saumu inashindwa na zingine. Msikilize, fa innahu li, Allah anasema saumu hiyo ni ya kwangu, iachieni mimi Allah, mimi ndio najua malipo yake, wa ana ujizi bihi, mimi nitailipa. Hiyo ya kuzidishiwa mara 10 mara 70, acha saumu, mimi ndio najua nitalipa nini. Mnakumbuka kwenye darasa lililoisha katika siri ya hii hadithi imechukua kwa Sufyan bin Uyaina, mmoja katika vigogo vya ilmu, amesema ni yale madhambi ambayo huwezi ukasameheka. Kuna madhambi huwezi ukasameheka mpaka siku ya Kiyama. Kuna wakati mtu unamkosea na kuambia fi dunya wal akhirah, hayo ya hivyo. Kuna wakati mtu unakula hela yake unashindwa kumlipa, umehangaika, umetafuta, umekosa, hilo siku ya Kiyama. Ukiwa mwenye kuswaumu swaumu nyingi za Ramadhani na za swaumu na za sunna, navutiwa Sheikh, yadaa shahawatahu wa ta'amahu wa sharabahu min ajli. Mwana swaumu anastahili thawabu kweli, mwana swaumu anastahili thawabu kweli. Ameacha matamanivu yake, mwana swaumu anaacha matamanivu yake, anaacha chakula chake, anaacha kinywaji chake kwa sababu yangu mimi, kwa sababu yangu mimi Allah, huyo anastahili thawabu. Wa swaumu junna, swaumu ni ngao, yani ni ngao, ulinzi. Unaona ngao, unaweka kile chuma kichwani ukiwa vitani, ukipiga mshale hauingii, na ndio swaumu. Ukiwa mwenye kuswaumu inakuwa ni ulinzi, dhambi haikufikii. Walisaimi farhatan, mwenye kuswaumu ana furaha mbili, farhatul iftar, na kwenye chapa nyingine farhatu inda al-iftar, pindi unapotaka kuswaumu, unapotaka kufuturu, umekana njaa mchana mzima, sasa inafika saa ya swaumu, mashallah, unafuturu chakula kizuri, uko na mizabibu hapo, kuna ndizi, maziwa, juice na vitu vitamu vitamu, raha iliyoje. Wa farha inda yaumi alqiyama, na furaha nyingine siku ya Kiyama, furaha nyingine baada ya hiyo ya kufuturu siku ya Kiyama.
Kwa hiyo watukufu wa Islam, tunaingia kwenye mwezi ambao una kheri, una baraka. Na kwenye chapa nyingine ametumia farhatu wa farhatu inda liqai rabbihi yawm alqiyama, siku utakutana Mola alikuandalia pepo Sheikh, pepo kullama ruziqu minha min thamaratin qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha, katika suratu Al-Baqara. Ushapata furaha ya matunda ya duniani. Ukifika sasa huko akhira, kullama ruziqu minha min thamara, kila ukiletewa matunda, qalu hadha alladhi ruziqna min qabl, hasijui ni matunda ya duniani, sijui ni mizabibu ya duniani, tende za duniani, ndizi za duniani. Qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha. Hapana, sio duniani, inafanana tu jina, lakini hivi vya akhira, onja sasa, onja usikilize. Ilaqa minhu wala tasali. Ingiza kijiko katika hizi burudani za peponi, usiulize, usikie burudani zake na utamu wake. Hadithi hii watukufu wa Islam, hadithi sahih muttafaqun alayhi, akhrajahu al-Bukhari, andika Imam al-Bukhari 1904 na Muslim 1151. Tumalizie darasa la leo hapo, tutamalizia kitabu chetu cha Ramadhan inshallah wiki nyingine. Tuache mlango mdogo wa maswali. Wallahu a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Naam Sheikh, barakallahu fika. Naam, vipi kuhusu yale maswali mawili?
Inarudi inshallah kwenye darasa la kesho asubuhi.
Insha Allah. Kuna swali ndugu yetu aliuliza, anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali yako Sheikh? Swali langu, usiku wa kwanza wa Ramadhani ni ile siku ya swaumu au ni baada ya kula daku ya swaumu ya kwanza? Na kuna dua yoyote inayoombwa kuingia kwa Ramadhani, maana yake saumu ya kwanza? Barakallahu fik.
Yeah. Na swali la pili.
Ndo lenye liko hilo, sijapata lingine.
Naam. Kama kuna mwenye atauliza aulize moja kwa moja tuongee moja.
Naam, ndugu zetu mnakaribishwa, ambaye anataka kuuliza moja kwa moja inshallah. Amani, unakaribishwa inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shehe, mimi nina swali lakini kidogo nje ya mada.
Naam.
Naam. Swali lenyewe ni mtoto mwanamke ambaye alipata mchumba. Alivyopata mchumba, mama yake mara ya kwanza hakumridhia mchumba huyo, lakini baadaye akaja kumridhia. Basi akawa amemuoza mtoto wake, akawa ameolewa. Baada ya kuolewa, yule mama akawa amebadilika, akawa tena hakumpenda huyo mkwe wake, akawa amemwamrisha mtoto wake ajivue ndoa, atoke kwa mume wake. Tayari na yule mtoto mwanamke alikuwa ameshakuwa na ujauzito. Ule mtoto akamwambia mama yake, hapana mama, haiwezekani, mimi nampenda mume wangu na ndio tayari mimi mjamzito, nategemea kuzaa. Mama akawa amekataa katu katu kabisa, akawa amekataa katu katu. Basi amekaa hivyo mpaka amejifungua. Mama yule mtoto akawa ameenda kushtaki kwa baadhi ya mashehe situation kama hiyo. Mashehe wakawa wamejitahidi kumwita mama na kumnasihi. Walivyompigia simu yule mama akakataa, mimi sina mtoto wa kike. Wakamnasihi lakini hakusikia, mpaka mama akasema msamaha wake yeye hakutaka amsamehe mtoto wake mpaka atoke ndoani, mpaka ajivunje, atoke ndoani, avunje hiyo ndoa, ndio atamsamehe mtoto wake, la sivyo hawezi kumsamehe fi dunia wal akhirah. Sasa swali, vipi hukumu ya ndoa hiyo? Vipi hukumu ya ndoa hiyo na matatizo hayo baina ya huyo mama na mtoto wake? Ndio swali.
Naam. Tuanze swali la kwanza. Usiku wa Ramadhani wa kwanza ni upi? Usiku wa Ramadhani wa kwanza ni pale ambapo mmejua kwamba kesho ni Ramadhani, japokuwa mkusaumu, hamkusaumu mchana mzima, labda ni tarehe 29 za Shaaban. Ifika usiku wa tarehe 29 wakakwambia mwezi ulionekana. Huo ndio usiku wa kwanza Ramadhani. Maana yake mwezi kuonekana, tunafika tunaanza kufanya nini? Tunafika tunaanza kusali tarawehe. Usiku ndio unaanza kabla mchana. Tunaanza kusali tarawih ule usiku ambao mchana wake hatukusaumu. Huyo ndio usiku wa kwanza Ramadhani. Pindi tu mwezi utazama, magharibi kaenea, huyo ndio usiku wa kwanza wa Ramadhani. Ni usiku wa tukufu wa Kiislamu. Ikifika tarehe 29 mwezi mtukufu wa Ramadhani, sio usiku tena wa kupoteza wakati. Inabidi ni usiku mnakaa chonjo, mnafuatilia mwezi, mtauona. Wenye wataweza kuona kwa jicho wanafuatilia, wenye watatafuta habari mbalimbali kwenye viona mbali tofauti wafuatilie. Ukisikia tu magharibi, jamani, kesho ni tarehe 1 mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi huyo usiku ni usiku wa baraka, usiutupilii, yafanye yafuatayo. Miongoni mwa haya mambo utayafuata ni hilo swali lako umeuliza, kuna dua.
Hadithi ya Talha bin Ubaidillah anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idha raa alhilala qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiona mwezi anasema Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman wassalamati wal islam rabbi wa rabbuka Allah. E Allah, tuwaandamishie nao kwa al-amni, kwa amani. Yani tujalie kwenye mwezi mtukufu huyu ambao tumediriki tuwe na al-amn, amani, pasiwi vita, pasiwi majanga ambayo yatatunyima usalama. Unajua ukitaka kufanya ibada nzuri inabidi uwe na usalama. Wal iman, na pia utupe imani ndanimo, utupe imani, kwa sababu mtu anaweza kudiriki mwezi ukakosa imani. Sheikh, vipi utaweza kuswaumu vizuri na wewe huna imani? Utakuwa unaona kama ni adhabu, utalala mchana mzima, husomi Qur'an, hufanyi dhikri, husali vizuri, husali sunna. Bali kuna watu wengine washafika hatua mwezi mtukufu wa Ramadhani haswaumu, anakwambia iko na madonda ya tumbo. Mtu mwingine mwanamke anakuwa na hedhi siku 20 kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wiki, yani hedhi yako ija katikaga tu Sasa nataka nikuoneshe, wengine wanasema nikuoneshe, imani hamna. Mtu mwingine usiku wa sali anapoteza usiku wa baraka, yuko zake kwenye mazungumzo, story au kwenye filamu, kwenye chat. Allah, tupe huyu mwezi tunapoudiriki, tupe imani, tuweze kusoma vizuri, tuweze kusali vizuri, tuweze kuacha maasi. Wasalama, na tupe usalama, tuwe na usalama wa roho. Huenda al-amni ni amani na usalama wa nje, tusifiliwi kule kufiliwa kusababisha tukawa na stress ya kufanya ibada, au pakatokea vita au ukafukuzwa kwenye nyumba ukakosa utulivu wa kufanya ibada. Wasalama ni ule usalama sasa wa roho, pasiwe stress, majanga yatakupeleka roho inakuwa stress mpaka unakuwa huwezi kufanya ibada. Kuna wakati mtu anatokea na stress wallahi, kuna wakati mtu anatokea na fikra mpaka hawezi kufanya ibada. Walislam, na tusaidie tuwe Waislamu kweli, yaani Muislamu wa kusalimisha nafsi za watu na ya kwake. Usikie ile hadithi nyingine Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, almuslimu man salima almuslimuna, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Muislamu, hii jina la Uislamu ni mpaka Muislamu awasalimishe Waislamu kwa mkono wake na kwa ulimi wake. Usiwatukani Waislamu wenzako kwa ulimi wako, usitumii mkono wako kuwauzi Waislamu. Rabbi, Mola wangu, wa rabbuka, na we mwezi Mola wako, Allah ni mmoja, Allah. Hadithi ni sahihi, na hiyo ni dua ndo ichungilie mwezi mtukufu Ramadhani. Ukiona tu ule mwezi itumie hiyo dua, inshallah tunataraji kwamba kwenye mwezi mtukufu Ramadhani utaishi vizuri kwa swaumu na kwa kisimamo. Ama swali la pili, mama amridhii mtoto wake kuolewa, na baada mudawala, baada ya mzunguko akatoa idhini na ile bifu yake ijaisha. Kuna watu bifu haishagi, ndo ataiweka tu, ikarudi tena, anaambia binti yake aachike, na kama aachiki basi yeye hana mtoto wa kike, hana binti, amemtolea radhi fi dunya wala akhira. Wale watafuta mashekhi wamlinganie, akasema mimi nawashangaeni nyinyi washeikh, mnakuja kunilingania eti nimsamee binti yangu, mimi sina binti, yule sio wa kwangu tena. Watu wana hasira, wana chuki. Kwanza tunamwambia binti, mama akawa na uwezo lini mama wa kuziwia ndoa? Lini mama akawa na uwezo wa kuziwia ndoa? Mama si wali, hamna hata kipengele kimoja mama akawa wali. Wabinti nyinyi mnajisumbua tu kwa sababu ndio hivyo, mmelelewa na mama zenu mutoto, wakawaonyesha wao ndo kila kitu, na nyinyi mkajishikilia kama wao ndo kila kitu. Bila mama yako dunia imesimama. Haya, hakifa dunia inasimama aje sasa? Mfuate sasa kaburini. Mama hawi wali. Hiyo ndo hukumu ya dini. Binti ukitaka kuolewa haungoji kumwambia mama yako, hasa ukijua atakataa, unamwambia nini? Si unajipa stress mwenyewe. Sawa, wali anakuwa ni baba, baba ndo anakuwa wali. Akikosekana baba, wanamtizama waswiyo, aliyemuhusia baba, aliyemuhusia, aliyemwachia baba, alimwachia fulani, bwana mzee fulani na kuachia familia yangu. Huyo baba akikosekana ndo anakuwa wali. Kama huyo hayupo, tunamtazama mtoto wa binti, mtoto wa mwanamke. Kama mwanamke ashagazaa iko na mtoto wake, ule mtoto ndo anakuwa wali. Wali ni mtoto ndo anatangulia, akikosekana ndo kaka. Watu wanakoseaga hapa, eti kaka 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 anakuja baada ya mtoto. Ukiona mtoto wako yeye ndo anamtangulia kaka, lifahamike vizuri hili ha? Baada ya kaka ndo anakuja ba mdogo, ba mkubwa ndo anakuja eh? Baada ya ba mkubwa, ba mdogo. Na mtu wa pili, turudi tena, wa kwanza ni baba, kisha babu, akikosekana ni yule aliyeachiwa wasia na baba, kisha mtoto, kisha kaka. Baada ya kaka ndio ba mdogo, ba mkubwa. Sawa eh? Ba mdogo, ba mkubwa. Akikosekana ba mkubwa, ba mdogo, watoto wake, maana yake binamu.
Mtoto baba yako mkubwa ni binamu yako. Kuna kipindi walii wako ndio mme wako. Haya masuala yako katika dini, kwa sababu binamu yako akiwa walii anajuzu kukuoa. Sasa hapa inakuwa vipi ikiwa binamu yako ndio anataka kukuoa? Maanake ndio walii, hakuna wengine isipokuwa yeye. Hao wote ni mawalii. Wakikosekana hao wote anakuwa nani? Wakikosekana hao wote anakuja shekhe, yani imamu wa Islam ndo anakuja anakuwa walii. Mama hautampata hata kwenye kitabu hata kimoja. Wamama wamejipa sehemu sio sehemu yao ya kujifanya wao ni wawalii. Allah atawauliza kama huyo mama anafanya hivyo, Allah atamuuliza huyo mama, hiyo mamlaka mama umejipa nani? Kitabu gani kimeshuka kimekupa hiyo mamlaka? Tumche Allah, tumuogope Allah, tusijipe vitu ambavyo Allah kutupa. Sawa, unaweza ukamwambia mama yako, we binti, mchumba wako ili akushauri, sio vibaya. Ukijua kama mama yako ni mtu wa rai na ni mtu wa dini, atakuelekeza vizuri, sawa, sio vibaya ukamwambia mama, unaona aje nimepata mchumba, nimlete umuone? Ehe, mlete. Anamtazama, anamkagua, anaulizia wenzake na nini, akakupa rai. Ikiwa kama unajua mama yako ni mtu wa rai nzuri na ni mtu wa Allah tabaraka taala na ni mtu hana hasad, sawa, unaweza ukafanya hivyo. Lakini ukijua tu mama yangu atabana, piga konongo shekhe, weka pembeni, nenda kwa mzee. Mzee ndio wali, na yeye mzee akikataa bila sababu za kimsingi, unaenda kwa mwingine. Cha muhimu tu nyinyi wazazi, mtakapopata mchumba wa mtu wenu binti yenu, tazameni mambo mawili. Idha atakum man tardau dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni ambaye mnaridhia dini yake na tabia yake muozeni. Tazameni vitu viwili, dini na tabia. Sio tazami kazi, huyu yuko na kazi anatumika. Dini na tabia. Huyu ni bogari. Nani kakwambia utazame bogari? Handsome boy. Nani kakwambia utazama hao wote? Kana shati. Nani kakwambia? Unatazama dini na tabia. Na utatazama dini na tabia vipi? Kwanza unamshaurisha Allah, unasali istikhara. La pili unawauliza watu sampuli tatu. Bas. Sampuli ya kwanza kama jinsi alivyosema Imam Shafi'i rahimahullah, akasema idha ra'aita rajula yuthni alayhi rufaqa'uhu fil hadar au jiranuhu fil hadar wa rufaqa'uhu fi safar wa amiluhu fil aswaq fala tashukanna fi dini. Ukitaka kumuulizia mchumba wako mwanamke au mwanaume, hawa watu watatu utampata inshallah. Mtu wa kwanza, wale warafiki zake wanaoishi naye ndio wanamjua vizuri, majirani, iko na marafiki majirani wanaenda masomo wanasoma naye, muulize bwana, huyu ndugu yenu ni aje, watakupa point. Huyo ni wa kwanza. Wa pili umuulize rufaqauhu fi safar, wale waliosafiri naye. Aliwahi kusafiri sehemu, nenda kuwauliza wale waliosafiri naye, bwana, huyu mliposafiri kwani vipi? Kuna watu wanasafiri, watu wanaenda masomoni, marabuni kusoma, waulize wale waliishi naye kule masomoni, ni aje habari zake. Au mtu amesafiri kwenye ndege akakutana na rafiki, na waulize. Na mtu wa tatu ukimuulizia, waamiluhu fil aswaq, waliodili naye. Kuna mtu fulani walikopeshana pesa bana, ilikuwa ni vipi? Kuna mtu fulani waliwekeshana pesa, ilikuwa ni vipi? Kuna mtu fulani walikuwa waliwekeshana siri, ilikuwa ni vipi? Waliodili naye jambo lolote, waulize, utamjua mtu. Kwa hiyo dada yetu tunamwambia, je, mama yako anatoa hoja gani ya mpaka yeye kuweka beef ya huyo mkwe wake ambaye ni mume wako? Ni hoja gani ameweka? Anza kuwa mama yako alitoa hoja akasema, mimi huyu jamaa najua ni tariku swala, huyu mume wako tariku swala. Hapo basi msikie mama, mama yuko na haki. Na sio yeye mama tu ndo anastahili kusema. Hata mtu baki akikushauri akwambia huyu mume wako si mtu wa sala, inabidi umsikie. Au mama yako anakuambia huyu jamaa yako mzinifu, huyu mzinzi, huyu utakuletea ugonjwa mwanangu, msikilize mama yako, iko na hoja Sheikh. Au mtoto wangu huyu mume wako mimi namchukia, anauza madawa ya kulevya, atakuletea balaa. Toka kwa huyu mume wako, kama utoki mimi nakutolea radhi. Msikilize mama yako kwa kweli, kwenye haki, yuko kwenye haki. Au ni Ibrahimu nabii alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, alifika kwenye mlango wa mwanaye Ismail, akamkutana mwanamke, akumjua ni mwanamke gani, akamuuliza man anti, we nani? Akasema mimi ni mke wa Ismail. Akamwambia basi Ismail ni aje, mnaishi aje naye vipi hapa? Wala mwanamke hajauliza kama huyu mzee anatokea wapi, hataki kuhakikisha huyu mzee huenda anataka kuturoga, huenda ni hasidi, aulizi. Ameanza kumwaga siri zote za ndani, akazipakua akaziweka kwenye sahani. Kula sasa mzee, unaona hapa nyumbani hivi sasa tunaishi maisha magumu, dunia imebadilika, tuna njaa. Ismaili anataka kule anakuja swata bure, mikono wazi, hamna kitu, njaa inataka kututesa, mambo ni magumu. We mwanamke, nani kakuuliza hayo yote? Unasema kama chiriku, nani kakuuliza? Basi mzee Ibrahim akampiga tauri, akamwambia akija mme wako mwambie kizingiti abadili, si chenyewe. Alipokuja Ismail, ule mwanamke akamuuliza, Ismail akamuuliza kuna mtu alikuja? Kama kuna mzee alikuja, wala hakuuliza kama ni nani yule mzee. Kwa kusema sana amejisahau. Akaambia ule mzee aliyekuja, kuna mzee alikuja hapa akaanza kuuliza habari zako na nini na nini, na kisi tunavyoishi nimempa yote, lakini akaniambia nibadilishe kizingiti kiko sawa, kimepinda. Ismail akamwambia alikuwa anakusudia wewe, talaka yako hiyo ya rambirambi, ondoka nenda kwenu. Unasema sana mwanamke, shaka kwambia hutaki kusikia, fukuzia mbali. Unaona, Ibrahim alimuamrisha mwanaye ampe talaka mke wake kwa sababu ya kimsingi. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu alimwona mke wa mtoto wake Abdullah ibn Umar, akamwambia taliq taliq, mpe talaka. Ibn Umar akamwambia inni uhibbuha, mimi nampenda. Akamwambia mimi nikuamrisha mimi ndo baba yako, mpe talaka. Umar akajiendea amekasirika. Ibn Umar akaenda kwa Mtume kuomba shura. Umar anamwambia mpe talaka mke wangu na mimi nampenda, inakuwa vipi? Mtume akamwambia mtii baba yako, mtii baba yako. Alikuja mtu mmoja kwa Ahmad bin Hanbal al-Imam rahimahullah, akamwambia mzazi wangu ameniamrisha nimpe talaka mke wangu, nimpe? Ahmad akamwambia usimpi kama hakuna sababu ya kimsingi. Akamwambia mbona Umar alimwamrisha mtoto wake, Mtume akamsapoti Umar. Ahmad akamwambia yule jamaa, hal abuka mithlu Umar, hivi baba yako ni kama Umar? Umar palikuwa sababu ya kimsingi, alimstiri yule mwanamke ndo akamwamrisha ampe talaka. Hapo ikafika anachukuliwa kwa Imamu Ahmad, anakwambia mzazi wako akikuamrisha umpe talaka mme wako au umpe talaka mke wako au aachie kwa mme wako, kama hana sababu ya kimsingi hapana kumtii, na hiyo radhi atakutolea itamrudilia ye mwenyewe. Hiyo ni zile radhi za mifukoni tunazitaga karanga za kutafuna. Watu wanakuwa wanaogopa ogopa radhi siku hizi. Hizi radhi ambazo zinatangazwa tangazwa Uswahilini ni radhi bandia hizi, ni kama zile bidhaa za China za fraud. Katika dini ya Kiislamu hakuna radhi hizi za kuokota okota barabarani. Eti tu mzazi wako anakuambia kwambia vitu sio wenyewe, nimekutolea radhi. Toka kwa mume wako kama utoki na kutolea radhi. Mahadha, mambo gani? Sio dini ya Kiislamu hiyo. Hiyo haiko sahihi. Kwa pakiwa sababu ya kimsingi, hapo ndo mzazi anasikika na anatiiwa, na akikukasirikia kama kumtii na kwa ni majaa. Na hapo tunazungumzia mzazi wa kiume ama wa kike hana mguu. Hivi nikwambie kitu, unajua kama wakati wa maswahaba ilikuwa inafikia hatua mzazi mwanaume anamalizana na mkwe wake msikitini. Yaani mzazi mwanamke wala hajui hata kumsikitini na kijana fulani, kijana mimi nikupenda na kuoza binti yangu, chukua mkono, tangu leo binti yangu ni mke wako. Biashara imekwisha. Wanakuja kumchukua yule binti nyumbani. Mzazi anasema ni aje hapo katikati, ashaolewa. Ashaolewa. Basi acheni muendelee kidogo. Anamwandalia. Yeye biashara ya kuolewa mama alikuwaga hayupo. Wala wamfahamishi. Mzee uko barazani, anakuja mtu, ndoa inaisha. Hakuja tu kutembelea mtu, ndoa inakwisha. Mama anashtuka, ndoa imekwisha. Inakuwa sasa ni biashara kumuuliza mwanamke atakubali atakataa. Akikubali ndoa tama imetimia, akikataa ndoa inarejeshwa. Mama alikuwa afahamishwi. Lakini leo wamama ndio washakuwa mawali. Japokuwa sio wali wanatoa mkono, lakini huko chumbani au huko nyumbani ndani huko kwenye siri, wao ndo wana kama chambo cha Mtume Ibrahim alipoambiliwa na ule Namrudha, inni uhi wa umiti. Huko ndani wa mama ndo wanaua na wanazika na wanafufua. Ndoa za leo mama akitaka kuua anaua, akitaka kufufua anafufua. Mahadha ya jamaa, mambo gani hayo? Kwa hiyo tumwambia huyo binti aongee na mama yake, kama kuna sababu ya kimsingi amsikize, na amshauri huyo mume wake na huyo mkwe wake, na kama hakuna sababu ya kimsingi, ni sababu tu za bifu ya kibinadamu, au anaona kama huyu hatampa maendeleo yoyote mtoto wangu ya kibinadamu, ya kidunia, wala asisumbuke hata kumtafutia mashehe. Kama shakata mashehe, unasumbukia nini? Usitafute hata mashehe, hautadhurika na lolote. Na hata ikiwa mume wako mtaachana naye, sio sababu ya mama yako, ni makadara tu mtaachana. Si kuna watu wanaachana na waume zao hata wakuwa na ugomvi na wamama. Kwa hiyo hiyo ndio sahihi na ndio jibu la swali, wallahu a'lam.
Naam Sheikh, naona ustazi wetu Majaliwa amepandisha mkono, anakaribishwa.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali zenu shekhe zangu, ndugu zangu?
Salamu
Nilikuwa nataka kumuulizia shekhe, kuna lile swali sikumbuki kama naweza kawa alijibu la kiboro. La kwanza ni kuhusu mtu alidiriki Ramadhani kadhaa kisha hakuswaumu, zikamkuta Ramadhani kama ngapi ya kudiriki. Shekhe aliye kutuahidi kuwa atatufanyia bahthi inshallah, afu atatupa jibu. Hilo la kwanza. Alafu la pili, kuna mtu nadhani yumo katika group au anafuata naye darasa aliye kuulizaga naye swali vile vile kuhusu kuswali mwanamama miguu iko wazi haikufunikwa, lakini nguo inafika katika inazidi jicho la mguu, lakini vidole miguu kama kawaida chini inaonekana iko wazi. Vipi hukumu ya huyo mwanadada na yeye kuhusu swala yake? Tashukuru sana kwa maswali mawili shekhe wangu.
Asante. Ama swali la kwanza tumetoa ahadi insha Allah mwanzo wa darsa kama litakuwa mwanzo wa maswali litakuwa kesho insha Allah kwenye darsa la mchana la saa 6.
Inshallah, inshallah. Shukran.
Ama kuhusu pointi hiyo ya pili, mwanamke kusali vikanyagio viko wazi, vikanyagio viko wazi. Kuna baadhi ya ulama wamewajibisha kwamba mwanamke inabidi afunike miguu yake, vikanyagio vyake. Kwa tunaona baadhi ya wanawake wanasumbuka sana, anaweka masoksi, mwingine unakutana hata anaweka kitenge cha chini kifunike miguu. Hakuna dalili ya hilo jambo. Hilo jambo halina dalili. Hilo jambo halina dalili, haijatufikia dalili sahihi. Ibn Uthaymeen rahimahullah kwenye Sharh al-Mumti aliyapanua masala vizuri, akanukulu kwa Ibn Taymiyyah rahimahullah kwamba wanawake wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ndani kwao vinaonekana vile ambavyo vinaonekana kwa wanawake wa leo. Ukienda kumtembelea mwanamke wa leo kwake, utamkutana amevaa niqab, utamkutana amevaa maganga na socks. Mara nyingi ukienda kumtembelea mwanamke kwake utakutana miguu inaonekana na mikono inaonekana na uso unaonekana. Kwa hivi ambavyo vinaonekanaga mara nyingi mwanamke akiwa kwake ndio vinastahiki kuonekana ndani ya swala. Kwa mwanamke akionekana akisali, uso wake uko wazi, vitanga vya mikono yake viko wazi na vikanyagio vya miguu yake viko wazi, haina neno, sio mpaka avae masoksi. Hivyo ndio kisa alivyonukulu Imamu Ibn Uthaymeen rahimahullah kwa Ibn Taymiyyah kwenye Majmuu al-Fatawa, kirudia kwenye Majmuu al-Fatawa na kirudia kwenye Sharh Mumti. Na Imamu Al-Albani rahimahullah kwenye Tamamul Minna alipokuwa anafanyia taaliq kitabu cha Fiqh Sunna, akayapanua masala, akaleta zile hadithi zote ambazo zinaonyesha wingi wake kumwajibisha mwanamke kufunika miguu, zote akazidhoofisha, si sahihi. Kwa mwanamke anaweza kasali vitanga vyake vya mikononi viko wazi, uso wake uko wazi, vikanyagio vyake viko wazi. Vikanyagio tunakusudia sio mpaka eti kuna mafyeru, mafyeru yanaonekana wazi. Kuna watu wengine wanafahamu vibaya, Sheikh anasema miguu iko wazi na mapaja yako wazi kwenye swala. Pana, kama jinsi alivyobainisha ustadhi wetu Maja, unafunika miguu labda vikanyagio. Vikanyagio tukisema vikanyagio vinasikika, hata nguo ikiwa juu kidogo ya jicho la mguu, hiyo ni chini vikanyagio. Ustadhi wetu akasema nguo iko chini ya jicho la miguu, hata ikiwa katikati ya jicho la miguu au juu kidogo, almuhimu ni vikanyagio vikiwa wazi ni sahihi, kwa sababu wakati wa Mtume swalla salam wanawake vikanyagio vyao vilikuwa vinaonekana viko wazi. Ingelikuwa kama ni haramu kusali viko wazi, Mtume angewakataza, pangepatikana matamshi ya Mtume. Kutopatikana ni dalili kwamba wanasali hivyo kama jinsi wanavyokuaga nyumbani kwao. Wallahu a'lam.
Naam, barakallahu fika Sheikh wangu, shukran kabisa. Naam Sheikh, samahani sasa kaomba nyongeza kwa nimeghafilika kuhusu unyoaji wa nyusi. Kuna hadithi Sheikh wangu inafahamika sana sahihi kuhusu mwenye kunyoa, kuunga nywele na tatu. Samahani kwa nyongezo la swali. Kuna mtu aliye kuniuliza, je, kuna sababu ambayo Mtume alikatazia mtu kutinda nyusi? Kama sababu ipo utatufahamisha Sheikh, na kama sababu hakuna tati inshallah. Sababu wanawake wengi wanapenda kutumia hiyo, wanasema kuwa ni mapambo.
Naam, haipo hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Mtume aliharamisha baadhi ya vitu. Laana Allahu alwasila walmustawsila, Allah amemlaani mwenye kuunga nywele, yani ule mwenye kufanya ile kazi ya kuunga, ya kuunganisha, na mwenye kuungwa, aliunganishwa, kalaaniwa. Na mtu asizani kama hii ni dhambi ndogo, eti mapambo tu mtu anaweza kujifanyia. Ni dhambi kubwa, ni dhambi kubwa ambayo husamehewi dhambi zako ndogo mpaka ujikinge nayo, kama jinsi ilivyokuja kwenye darsa ya hadithi majtunibatil kabair, mtu utasamehewa madhambi madogo pindi utakapojikinga madhambi makubwa. Na kwenye aya intajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum, mkijikinga na madhambi makubwa mtasamehewa madogo. Sawa. Kwa hiyo ni dhambi kubwa kiifanya husamehewi madogo kwa sababu umelaaniwa. Mpaka mwanamama mmoja alikuja akamwambia Mtume, binti yangu ataolewa, lakini ana matatizo ya nywele, nywele zake zinaanguka kwa ugonjwa, haiwezekani tumpeleke bibi harusi, ni kabura, bibi harusi kabura nywele, watanirudishia mtoto wangu, nisiunganishe. Mtume akamwambia usiunganishe, usifanye nini? Usiunganishe. Kwa hiyo inaonekana ni janga hili. Mara nyingi Mtume akiwa dharura anakurahisishia, lakini kutorahisisha hili ni janga. Laana Allahu alwasila walmustawsila walwashima walmustawshima, Allah akamlaani mwenye kuweka tatuaji. Na tatuaji hapa makusudio yake watukufu wa Kiislamu ni ile ya moto, ile ya moto ndio inalengwa. Na sababu kwanza, sababu ya ulitoa sababu, Mtume alitaja vitu fulani vingi na kila kimoja kina sababu zake tofauti. Kama kuunganisha, miongoni mwa sababu zake ni trisheri, ni kupunja. Dini haipendi kupunja, Sheikh. Kama dini imeharamisha kupunja kwenye biashara na kupunja kwenye mwili haikubaliki. Unajua kama nywele sio ya kwako, ili tukuone sasa kama kuna manywele mengi, kuja ndani hivi kivua hivi, kumbe wako kina nywele, kumbe kichwa chako kiko hivi. Kwa nini unamdanganya? Unamdanganya mtu. Ndio sababu hiyo. Mtu akisema basi kama ni sababu mimi namlizia mke wangu, umeharamishwa. Na Allah anasema la yusalu amma yafalu wa hum yusalu, yeye haulizwi kwani alifanya, yeye atakuulizeni nyinyi kwa nini mmefanya. Wallahu yafalu ma yurid, katika suratul Hajj, Allah anafanya atakavyo yeye. Kwa hiyo kujua kwako sababu isikusababishi wewe ukashindwa kuifuata sheria na hukumu ya Allah tabaraka taala. Ama tatuage uharamu wake ni kwa sababu unadhuru mwili, unauchoma.
Unachoma mwili, haikubaliki. Ama ikiwa ni zenye hakuna kuchoma, mfano unapaka mathalan hina mwili kama kisi wanajichora wanawake, hiyo inakubalika. Na hata usichori kwa hina, ukachora kwa rangi zingine ambazo zinafanana na hina, hazina mwili ambao utasababisha uzu usifike kwenye ngozi, inakubalika. Tatizo ni kujichora kwa kuunguza, unaunguza, unauzi mwili. Bali Mtume sasa alifikia hatua ya kuharamisha mtu kunyoa panki, kwani kwa sababu ni zulma. Huku panakuwa nywele, huku hakuna, huku panakuwa nywele, huku hakuna, zulma. Bali ipo hadithi inaharamisha mtu kuvaa kiatu kimoja. Kwa nini kiatu? Kwa nini mguu mwingine hukuvaa kiatu? Zulma. Bali ipo hadithi inamkataza mtu kukaa kwenye sehemu, upande mmoja huko kwenye baridi, mwingine huko kwenye jua. Zulma. Kwa nini upande mmoja huko kwenye baridi, mwingine kwenye jua, kwenye kivuli, kwingine kwenye jua? Kwa nini watu siweki kwenye kivuli? Yaani dini imeharamisha dhulma hata kwenye mwili wako, sio kwa mwanadamu. Ukimdhulumu mtu senti 5 haramu. Useme ai ni ndogo tu nimemdhulumu, anapata haramu, anapata dhambi. Na kwenye mwili ni hivyo. Laana Allahu alwashima walmustawshima wanamisa. Allah kamlani mwenye kuisua nywele za usoni, kunyoa nyusi. Ndio uliuliza, kunyoa nywele za usoni pakiwepo nyusi ni haramu. Naam, mwanamke akiwa na ndevu akanyoa sawa, mwanamke akiwa na ndevu akanyoa sawa sawa, kwa sababu mwanamke sio sehemu ya ndevu, utakuja kutishia usalama wa watu. Mwanamke akiwa na nywele tena ndevu tena, mambo gani tena haya? Si mwanaume kwa wapi unanyoa? Lakini kwa mwanaume hanyoi ndevu. Ama nyusi na kope haifai mwanamke kunyoa, ni dhambi kubwa. Wanawake wanadharau tena, wanawake pasenti kubwa ya wanawake wa Kiislamu, acha kwanza wa kikafiri, wananyoa nyusi, hasa sasa kwenye nchi za magharibi. Na ndio maana Allah akasema inna wa inna kathira minan nasi la fasiqun, watu wengi kweli waovu, hasa wanawake. Pasenti kubwa ya wanawake wananyoa nyusi na hawakusikii, wamekalia masikio, piga ua garagaza, atanyoa nyusi. Wao wanadhani kama kunyoa nyusi ndio uzuri. Uzuri Allah ndo anautoa. Kama wewe ni mbaya, ni mbaya tu. Unajifeki nini? Unajifeki nini? Kusema mwanamke eti anajipaka produit, anajimasikia anakuwa mzungu na yeye anakimbia weusi, kumbe kama weusi wake ndio ulikuwa unampendeza. Wanawake, pasenti kubwa wanawake wanajipaka produit, wanajiambizesha, wanajibadilisha rangi. Tena wanawake wa Kiislamu, acha wa kikafiri, wanawake wa Kiislamu. Maana yake inaonekana sisi wenyewe tunalaumu rangi nyeupe kama ni warasisti. Sisi wenyewe wa Afrika ndio warasisti wa kwanza. Hivi kweli wewe rasisti wa kwanza, hutaki ngozi yako nyeusi mpaka ufanane na mzungu? Unataka ufanane na kina Ingrid Yunus Palme, ufanane na kina George Bush, wale wapigaji wa muziki wakubwa wakubwa wa Marekani. Ndio unataka kujifananisha nao, si ndio rasisti huyo? Ndio huyo sasa. Unawalaumu ngozi nyeusi gani tena? Na wewe ndio umeuanza. Hutaki iwe weusi tena kwenye mwili wako. Vipi tutataka sisi ambao tuko jirani zako? Kwa hiyo kunyoa nyusi haramu, dhambi kubwa, utazambi, utaadhibiwa. Usifanye hivyo. Hizo nyusi za Allah alikupa ni hizo hizo, wewe zipage wanja, utazikatisha utakavyo. Kwa wanja utazikatisha utakavyo. Kuna wanja wa ndege ruka, wanja, ziko sampuli nyingi za wanja, inatosha. Ibilisi anakupendezesheni wanawake, ash-shaytanu sawala lakun wa amla lakun, shaitani anakupendezesheni na anakujazieni vya mtafanya vya uongo. Shaitani alimwahidi Allah tabaraka wa taala kwenye Qur'ani akasema, wala udhillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubatikunna adhana al-an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Hiyo ni ahadi shaitani amwahidi Allah, ameitimiza kabisa. E Allah, sura ni lani, sura ni fukuza, sura ni tupa duniani, basi mimi nitakuwa rebeli mkubwa wa kwako na nitajitahidi utu kwa watoto wako tu nitatupoteza, wala udhillannahum, na nitatuamrisha tutafanya kinyume, na nitatuamrisha tutabadilisha maumbile ya Allah. Hivi naambieni, hasa sasa wadada wako kwenye hizi nchi za magharibi, hivi unaweza mkawasabia wadada wenye hawakuna jambizie hawa wanyoi nyuso, si mnawasabia kwa vidole? Ndio ile ahadi ya shaitani, nitatupoteza tudada twa Kiislamu mpaka tutabadilisha maumbile ya Allah. Allah amaliziaje baada ya kauli ya shaitani aliposema fala yughayyiruna khalqa Allah waman yattakhidhi shaitana waliyan min duni llah faqad khasira khusrana mubina. Kwa hiyo fahameni sasa ndugu zangu, Allah anasema fahameni enyi wanadamu, fahamuni enyi wanadamu. Tunamsikia ahadi ya Ibilisi, atakayemfuata akabadilisha maumbile ya Allah tabaraka taala amekhasirika hasara iliyokuwa wazi. Wanawake wenye kujambizia, wanawake wenye nyusi wamehasirika hasara kubwa. Wengine wanafikia hatua kuweka mameshi, wengine wanafikia hatua ya kuweka matatuaji. Mimi kwa sijui kama dada wa Kiislamu wanafanyaga hivi, nikuja kuambiliwa shehe, kumbe umelala we. Wadada wa Kiislamu wapiga tatuaji, yeye na wakina Jennifer Lopez unashindwa kuwatofautisha. Mambo gani haya? Haram Sheikh. Kwa hiyo katika sababu za kuharamisha kuweka nyusi, kwanza unatufanyia trishiri, unatupunja, unatuonyesha kama wewe una nyusi nyingi, uko na nyusi ndogo. Unapenda nyusi kidogo eh? Sio uzuri. Unatuonyesha kama uliumbwa huna nyusi, hauna vinywele vya juu ya jicho.
Kumbe unavyo umenyoa. Usidanganye sisi. Uongo ukubaliki kwenye dini yetu. Hivi unajua kama mtu ambaye yuko na mvi amekatazwa kuweka rangi nyeusi ili watu wasizani kijana. Mambo ya kupunjana kwenye dini hamna. Kisha akamaliza. Sisi mtu anamaliza. Walmutafallijati lilhusni almughayyirati khalq Allah. Wamelaaniwa wanawake wengine. Tushataja wanawake wangapi? Wenye kuunga, wenye tatuaje na wenye kunyoa nyusi. Wanne, wenye kuchonga njogogo, kuchonga meno kwa sababu ya uzuri. Anajiweka mwanya ili aonekane kuna mwanya. Mwanamke anajiweka mwanya, anachonga ili wamuone kama ni ana mwanya ni mzuri. Kumbe alichonga kwa kutafuta uzuri, ndio mtu anasema kwa kubadilisha maumbile yao. Sema tu hapa meno kuna urahisi kuliko kuunganisha. Kwenye meno kuna urahisi kuliko kuunganisha. Kwenye kuunganisha hata mwenye kuumwa haruhusiwi, lakini kwenye meno ikiwa unaumwa meno, wakati unakutana mwanamke anaumwa meno yanapandiana, meno yanapandiana. Mpaka mtu kimwone bwana niache, mbona meno yako yako hivi? Huyo anaruhusiwa kuyachonga, kuyaka vizuri, aende kuolewa na yeye. Hiyo huyo ni mgonjwa. Meno yanapandiana tena. Au mfano uko na pengo, huyo mwanamke kuna pengo na atakuoa. Inabidi uweke meno ya dhahabu. Hata mwanaume kuweka meno ya dhahabu haina neno, au ya fedha, ikiwa kama iko na pengo. Sababu kuna pengo unakuwa mshawaha, sura yako inatishia usalama watu. Mpaka inanukuliwa kwamba kuna mwanamke alikuwa anaitwa Naila bintu Farafisa, kwa mwanamke Mkristo mzuri kweli. Uthman bin Affan amemuoa, alipomuoa akasilimu. Uthman ashamuoa. Uthman alimuoa Mkristo akasilimu, ashamuoa. Kwa mzuri kweli. Maswahaba wakamtolea macho, akasema Uthman alipata bahati. Huyu mwanamke alipata bahati mzuri kweli, kuna mwili. Uthman alipokufa maswahaba wakaenda sasa kumstiri. Sasa ile ya kustiri mke wa kiongozi wetu, acha tumstiri. Na yeye alikuwa ameahidi nafsi yake atakayekuwa mme wangu siku ya kiyama peponi Uthman. Na ukishaolewa tena baada ya mme wako huyo sio wako peponi, kama jinsi ilivyokuja hadithi almar'atu li akhir azwajiha, mwanamke ataolewa peponi na ule mme wake wa mwisho. So wanakuja maswahaba vigogo wengine, huenda ni wazuri kuliko Uthman, huenda wana pesa kuliko Uthman. Sasa nitaweza kuwakata vipi? Akajikongoa meno yote. Na hii dalili ya utukufu wa Kiislamu, mwanamke akikataa kuolewa baada ya mume wake nakubalika, kajikongoa meno yote. Ukija ukaona sura gisi ni nzuri, mashallah, gisi amependeza, amejaa minofu, unakuja sasa kumpiga mistari. Anakusikiliza, unajipanga, unahangaika, unatema cheche, jasho zinakutoka, unatetemeka sikukataa. Anakuja anajichekesha. Ushapanga vebe nyingi, anajichekesha. Kibogoyo, utamua kibogoyo. Yani walikuwa wanasimama hata bila kuuliza. Kwa hiyo mapengo ni tashwihi, ni utishiaji wa usalama. Unaweza ukaweka meno ya dhahabu na swali tutakuwa tumejibu. Na nadhani wakati umekuwa mbali na kesho kuna darasa lingine, kama hakuna swali lingine na kama lipo leo la mwisho.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Assalamu alaika ya Sheikh.
Naona sauti yako inatoka ni ndogo, ungejaribu rekebishe kidogo.
Salamu alaikum. Assalamu alaika ya Sheikh.
Assalamu alaykum.
Naam, samahani, kuna mtu anapenda Uislamu shekhe, alafu akanambia kama mashallah kuna baadhi ya mambo anafanya katika Uislamu, anaanza kunionyesha kama anaupenda Uislamu kabisa, lakini kamwambia katika kuingia Uislamu lazima utoe shahada. Kanambia mi nimeshatia nia na Mungu anaona nia yangu, mi napenda Uislamu na inshallah niko najiandaa Ramadhani kesho kutwa na mi nitajiunga kama wengine nifunge. Sasa hapa ananichanganya shekhe, na mi nakumbuka katika mtu akitaka kutubia akiazinia katika moyo wake, nikizani hiyo toba inakubaliwa. Sasa huyu naye vipi, inajuzu aingie Uislamu katika nia yake au lazima atoleshwe shahada? Sababu unamkazania lazima utoleshwe shahada, kwa sababu haya yote unataka kufanya unajiandalia katika Uislamu au unayafanya ya Kiislamu, unajitahidi kuwa unasomeshwa someshwa Qur'an, ni sawa sawa na kumwaga maji juu ya mgongo wa bata. Tuweke wazi shekhe hapo, na barakallahu fik.
Naam, la budda min an-nutq, lazima tamke shahada, lazima tamke. Katika hadithi yakhruju minan nari man qala la ilaha illa Allah wa fi qalbihi mithqal sha'ira, atatoka motoni yule ambaye katamka, sio aliyenuia, katamka la ilaha illa Allah, katamka la ilaha illa Allah. Fala budda min an-nutq, lazima atamke. Mtamkishe Sheikh, mwambie ashhadu, usimwambie lazimika utoe shahada, mwambie ashhadu, rudie ashhadu, ashhadu alla alla ila, mtoleshe shahada. Na kama anaijua yeye, mwambie atoe, sio lazima tusikie au sio lazima atoleshwe, anaweza kujitolea hata mwenyewe, ashhadu an la ilaha illa Allah na Muhammadar rasulullah. Sio eti nimetolea ndani ya swala, Nimesha sali nimetolea humo humo. Atoa kwanza kabla ya sali. Sala yako ikubaliwi kama hujatoa shahada. Kwa hiyo tuko kwenye Sahih Bukhari, tulikuwa tunafasiri hadithi na hatujaimaliza asla ya kuhusu atakayetamka la ilaha illa Allah. Hatujamaliza mlango. Kwa hiyo inalazimika aseme la ilaha illa Allah, kwa sababu maneno asahihi, maneno hayasabiliki yakiwa kwenye nafsi. Kama ni maneno yakiwa ni mabaya hupati dhambi, yakiwa ni mazuri hupati thawabu, yakiwa kwenye nafsi. Tumesema tumetanguliza haya masala. Sawa. Mtu mfano unasali Allahu akbar, ya bwana useme alhamdu au useme alhamdu, nasemea kiroho, haikubaliki alhamdulillah yako hiyo. Inabidi usiseme kiroho, itoe kwa ulimi, kwa sababu maneno si maneno mpaka yatamkwe, kama jinsi Allah alivyosema kwenye suratu Maryam, faquli inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya, sema nimefunga swaumu, sintamzungumzisha mtu lolote. Na kwenye nafsi yake alikuwa maneno ya kwamba huyu Isa ni kutoka kwa Allah yalikuwepo, lakini akasema simzungumzishi mtu, maana kwa sababu hajatoka kwenye ulimi, sio maneno, japokuwa yako kwenye roho. Kuna watu wamechukua shairi ya Al-Ahdal inasema innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ila al-lisanu la dalilu au dalilu, eti maneno ni yale yako kwenye kifua, ama ulimi uliwekwa sababu ya kudalilisha tu yale yako kwenye roho. Ibn Taymiyyah alikuwa anapiga rad hii kauli, akasema qubhan, wako vibaya kweli watu ambao idha stadallu qala al-ahtalu, idha stadallu qalu qala al-ahtalu, wameharibikiwa watu ambao wakitoa dalili wanasema amesema mshairi al-Ahdal. Al-Ahdal mwenyewe alikuwa Mkristo, si Muislamu. Allah anakuonyesha kwenye Qur'ani kwamba maneno ni kwenye roho ya toke na kwenye ulimi ndio maneno. Kisha wanasema kauli ya mshairi qubhan liqaumin idha stadallu qalu qala al-ahtalu. Kwa hiyo mwambie inalazimika tamke, hiyo nia yake haikubaliki. Atamke ama atatamka mbele yako utamtamkisha, na kama atajitamkisha mwenyewe inalazimika atamke. Sawa, wallahu a'lam. Naam, tuendelee darasa kesho inshallah. Mara nadhani swali hakuna lingine,
Naam Sheikh, liko
ni moja.
yako kama matatu Sheikh.
Ni mengi. Basi tutaendelea inshallah, utainukulu, utahifadhi, utaleta darasa la Ijumaa. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.